Alhamisi nyingine tulivu tunakutana hapa kwenye Viwanjani ikiwa ni Septemba 18, tukiwa tayari kukujuza mambo mbalimbali ya kimichezo, michezo tofauti tofauti kutoka sehemu mbalimbali, lakini tukiwa katika wiki ile ambayo kwa kweli ina mambo mengi mazuri mazuri mazuri. Ni kupitishe tu kwenye machache ambayo utayaona weekend hii kuanzia leo, maana weekend kwa watu wa michezo inaanza Jumatano. Kuanzia Jumatano michezo inakuwepo mpaka siku ya Jumapili. Lakini kwa siku ya leo tutakuwa kuna michezo mitatu ya ligi kuu ya NBC. Fountain Gate mapema tuna Mbeya City majira ya saa 8 kamili. Kutakuwa kuna mechi hiyo, wengi wanasubiri kwa hamu kutokana na taarifa pia za hapa na pale kwamba kuna timu nyingine wachezaji wachache hawajasajiliwa, wengine wana leseni. Kweli hayo tutayaona saa 8, tutakuwa tushajua kila kitu. Lakini saa 10:15 Mashujaa watakuwa wanacheza na JKT. Hawa wana uswaiba swaiba na undugu hivi wa karibu, lakini kwenye mpira undugu huo unaondoka kwa dakika zote 90, tutaliona hilo. Lakini majira ya jioni kabisa saa 1 Namungo atacheza na Pamba Jiji, moja kati ya mechi ambayo nakushauri usije ukaacha kuitazama hii bonge la mechi. Namungo anacheza na Pamba Jiji. Hizo ni mechi za NBC kwa siku ya leo, lakini siku ya kesho kutakuwa kuna mchezo mmoja wa Ligi ya Mabingwa Afrika kwa timu zinazotoka Tanzania. Sio kwamba mchezo mmoja kwa Afrika nzima, hapana. Ni kwamba Wiliete watakuwa wanacheza na Yanga na mechi itakuwa saa 12 kwa saa za huku, na yenyewe itakuwa live kupitia Azam TV. Tarehe 20 kwa maana kesho kutwa Jumamosi, kutakuwa kuna michezo mitatu inazoshia timu za Tanzania. Gaborone United wanacheza na Simba, pamoja na kwamba timu ni ya pale Gaborone pale, lakini wanaenda kuchezea kule Francistown. Ndo mji mkubwa wa pili kwa nchi ya Botswana na ndo miji yenyewe miwili ya maana kwa wale ambao wameshafika Botswana wanajua ni nchi ya watu ambao hawafiki milioni 3 nadhani, wako milioni 2 na kidogo hivi, alafu wanaume wako milioni 1. Kwa kuna upungufu pale, unaweza ukahamia kwa ajili ya kazi na mambo mengine. Lakini El Merreikh Bentiu watakuwa wanacheza na Azam FC majira ya jioni, lakini pia Rayon Sports watakuwa wanacheza na Singida Black Star. Hiyo ndo michezo mitamu mitamu kwa siku ya Jumamosi. Leo bwana niko na Abisai bwana, uko sawa?
Bana, niko sawa.
Uko vizuri? Sasa Rashidi, kwa namna Abisai alivyo, bado nikuite heavyweight?
I'm still heavyweight, the only one. Wewe usimwogope mtoto atemeke.
Kwani kwa Temeke ndo huyu heavyweight?
Kiwanja anachokitegemea Mwembe Yanga. Muda wote kina vumbi unaambiwa. Ikipiga upepo kama mpo Juba.
Kwa hawezi kuwa heavyweight.
Unasemaje?
Mimi nakutazama tu.
Anakumaliza.
Nakutazama tu.
Dar es Salaam Temeke.
Huyu moja ya vitu ambavyo vinamgharimu Rashidi ni kutokutembea.
Maandishi matatu.
Nadhani hiyo Mwembe Yanga sijui anasema ya mwaka gani.
Nashangaa tu. Umeenda pale siku hizi? Ulienda?
Kwanza upiti ovyo, kuna fence, kuna uwanja wa handball, kuna nini.
Kwani ile volleyball ilikuwa mara mwisho imechezwa lini?
Kidedea alikuwa anapita anakusimulia.
Ndio volleyball imechezwa lini mara mwisho?
Alikuwa anakusimulia tu.
Mara mwisho nimekuuliza, jibu swali kaka.
Mwezi wa 8 michezo pale. Mwezi wa 8.
Leo mwezi gani?
Si wa 9.
Kwa hiyo kutoka mwezi wa 8 mpaka leo ni muda gani hapo?
Mwezi mzima mabadiliko yapo.
Wiki chache tu.
Pitia pitia Rashidi.
Umepita pale uwanjani.
Temeke haiwezi kubadilika ndani ya mwezi mmoja we.
Haya. Bana kweli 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 atembei, nimeamini.
Dar es Salaam.
Naamini Atembei.
Atembei.
Dar es Salaam Temeke.
Tuko na uwanja wetu wa taifa hapo kule.
Abisai, Ngoda,
Waduke.
Bwaduke.
Kocha Kondo. Umeona watu hao?
Zaka.
Zaka zaka.
Timu limesheheni.
Timu ipo.
Chana Temeke bwana.
Na vipaji vya soka vyote viko Temeke, au ajui?
Mwambie, mwambie.
Watu wa mpira wako Temeke.
Kila la heri kaka.
Sasa nyewe kule
Huko wapi Kifuru? Kifuru huko Tabata.
Kila la heri.
uwanja wa maana alocheza magunia.
Napozungumzwa Dar es Salaam, Dar es Salaam inajulikana. Bana wapi? Da, wapi?
Tabata Kifuru.
Ata Kifuru.
Au wapi? Mbona upasemi?
Tabata ikishakuwa na neno lingine mbele sio Tabata hiyo.
Hawezi tunapajua.
Basi tena.
Bwana, twende kwenye soka letu ambapo tunaanza moja kwa moja na kule Angola ambapo kikosi cha wachezaji 24 wa Yanga na benchi la ufundi kimewasili nchini Angola tayari kwa mchezo wa awali wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya mabingwa nchi hiyo Wiliete Benguela utakaochezwa kesho Ijumaa saa 12 jioni kwenye uwanja wa Novemba 11. Msafara wa Yanga ulianza safari alfajiri ya jana kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam hadi Addis Ababa Ethiopia, ambapo walibadilisha ndege hapo na kuunganisha moja kwa moja kwenda kule Angola.
Luanda. Mara baada ya kuwasili, mtendaji mkuu wa timu hiyo Andre Mtine amezungumza kuhusu malengo yao katika mashindano ya ligi ya mabingwa kwa msimu huu.
Look, Wiliete are champions of Angola. You don't become a champion by surprise because the league is a marathon. It's not a sprint. So there's something in it. We've looked at, the technical bench were telling me they've looked at some of their players. They have some interesting players, good players. We would need to work hard. We need to work hard. But you know our ambition this season. So inshallah, tutapata matokeo. The same message I always give. Please make dua for us. And inshallah, we'll get the results. Daima mbele, nyuma mwiko.
Kwa kweli tunashukuru tumefika salama. Sisi tulikuwa baadhi ya timu ya kwanza kufika hapa Angola na tulikuwa idadi ya watu 4 kwa ajili ya kuweka utaratibu vizuri kwa ajili ya timu yetu ambayo jana ilikuwa na mechi ya dabi. Kwa hiyo viongozi wakaamua kuweza kuagiza baadhi ya timu ya kwanza kwa ajili ya kuweka mazingira vizuri. Kwa kweli tunashukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kiko vizuri na leo tumepokea timu na wote wamefika salama. Kwa hiyo tunachosubiri ni ratiba ambazo zitakuwa zimeandaliwa na kamati ya yani technical bench kwa ajili ya ratiba zingine za mazoezi na kadhalika. Lakini kwa yale ambayo tumetumwa kutangulia kuweza kuyashughulikia, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba kila kitu kimeenda vizuri. Na nishukuru tu pia uongozi wangu kwa sababu wameweza kuniamini kama mmoja wa wafanyakazi wa Yanga ambao wameshawahi kufanya kazi hapa Angola kwa kuweza kutoa facilities kwa baadhi ya mambo labda kwa kuhitajika wa lugha, na naamini kwamba hicho kitu tumekifanya vizuri na kila kitu kimeenda sawa.
Ameanza hapo Andre Mtine, lakini akimalizia Saidi Maulidi, na ukimwona kule Angola unajua sababu. Ni moja kati ya wachezaji wa zamani ambao wanaongea lugha nyingi ikiwemo pia Kireno, Kiportugizi anakizungumza vizuri na ameishi kule kwa karibu miaka 7, kwa hiyo ni mwenyeji sana. Kwa hiyo kumuona kwenye msafara ule unajua watu wamejiandaa sasa. Bana jamaa wamejiandaa eh?
Na amefundisha kule pia.
Kafundisha eh. Unajua alicheza Bravo ile. Alicheza Bravos de Maquis.
Kwa ni mtu ambaye anajua eneo vizuri na moja kati ya silaha kubwa kwenye kuqualify au kwenye vita ya Champions League kwanza ni kuyafahamu maeneo, alafu mbili uwe na silaha ambayo itakufanya ufike eneo la watu lakini uwe mwenyeji, kwa maana ya mablagati furusi. Ukishakuwa na mablagati furusi, kuna maeneo ambayo ukifika hata kama ni away, yani unakuwa kama uko home, kwa sababu lile eneo linakuwa don't touch. Kwa mazingira hayo, manake wewe unaweza kufanya mambo yako kwa uhuru na ufasaha. Sasa kwenye kile ambacho ameshakifanya SMG, ameishi huko kwa muda mrefu, amekuwa kocha, amecheza, kwa anajua mazingira yote in and out, kwamba tukifikia hapa, tukifikia pale, tukifikia pale haiwezekani. Kama ambavyo unaonaga wakulungu wakijaga Tanzania hapa, kuna hoteli wakizifikia tu hizo hoteli.
Hapo wazungumzia Ahali sasa, Esperance.
Yani wewe mwenyewe hata kama na makeke yako, yani kuingia pale kwanza break bana, na anaitwa Pasco Kabombe kutoka Azam, tuambia asante Pasco, tukutane pale kwenye garden pale, subiri pale, alafu tuambie unamuita jirani. Unaelewa? Kwa hiyo kuna maeneo hayo yani yanakupa uhuru. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza, na ndio maana nasema timu zetu sisi zimeanza kukomaa kwa maana ya kujua njia sahihi za kuelekea mahala ambapo wanaenda. Kwa hiyo kwanza nimefurahi na nikashtushwa, nikasema hiki kitakuwa cheo kipya cha SMG. Maana yake ni kama ni operation officer, ni mtu ambaye anatangulia kuweka advanced team, sio?
Alikuwa advanced team.
So ni kitu kizuri, kitu kikubwa, na ukitaka kujua Young Africans pamoja na ratiba zake kuwa ngumu pia, unaona kwamba walikuwa wana changamoto ya muda. Yaani hiyo changamoto ya muda imekuwa ni changamoto kweli, lakini hujasikia hata mmoja hapa akizungumza kuhusu hilo.
Ratiba imebana.
Manake wana dhamira. Wanasema ukimkimbiza mwizi usimuitie, usimpigie makelele.
Kama uko serious una shida naye.
Kama uko serious una shida naye usimuitie watu.
Uwe na mbio sasa. Uwe na mbio sasa.
Hata kama una mbio, yani akigeuka kikuona tu, yani kila mita akikuangalia anaona yupo, afu ongee naye, yani uiti mwizi.
Afu ongei.
Anajua kabisa hata huyu sio kweli.
Kuna mtu akifika anasimama.
Huyu yani lazima utafute kituo cha polisi, yani uende kumshtaki huyu anayekukimbiza wewe, sio wewe ushtaki.
Sawa. Abisai, kwenye swala la ratiba jinsi lilivyo, inawezekana wale ule walishajua ratiba ya ngao ya jamii ya Tanzania, na kwa kanuni za CAF wanakupa kuanzia wanakupa siku tatu uchague moja, wakati ya Ijumaa mpaka Jumapili. Kitendo cha wao kuchagua Ijumaa wakati wanajua kabisa Yanga wamecheza hapa Jumanne ni kutaka hiyo advantage ya Yanga kabla hawajawa fiti wenyewe wamalize mechi nyumbani kwao,
Ya, wamepiga mahesabu hayo kwa sababu CAF waliwatolea tarehe ya 19 Ijumaa, 20 Jumamosi, 21 Jumapili.
wachague.
Yes, mwenyeji Wiliete Benguela wakachagua Ijumaa. Sasa kwa nini wamechagua Ijumaa? Yanga wamecheza na Simba tarehe 16. Mechi imeanza saa 11. Saa 12, saa 1 kasoro mechi iliisha. Wakasherehekea ubingwa mpaka saa 1 hivi. Ule usiku na saa 12. Wanaamkia tarehe 17 kwa maana ya jana. Jana tena saa 12.
Asubuhi safari
12 inakuwa siku moja. Unaamkia leo asubuhi saa tena 12. Si ndio hivyo? Haya, na leo itaisha saa 12 baadaye. Saa 48 hizo.
siku mbili hizo.
Kwa hiyo na kesho plus zile saa 12 za kesho mpaka kuelekea kwenye mechi zinakuwa saa 60, zile 72 hazijatimia za siku tatu.
72 hazijatimia za siku tatu.
Alafu kwenye hizi siku tatu sio kama Yanga wana luxury, wamesherehekea ngao ya jamii, sawa?
Au wana safari
Alafu wamepumzika kwenye ile mechi. Then wanajiandaa na safari.
Ethiopia
Tena alfajiri, unajua ukishafika airport reporting time, check time saa 3 kabla pale huwa mnakaa idle.
kabla
Mnasubiri mshakuwa checked, sijui si msimu huu kafanya hivi, mnapumzika tu hivyo.
haina kufuata na bodaboda iliondoka ile, lazima uwahi.
Then wamesafiri mpaka wanafika Angola. Kwa hiyo walitaka Yanga wawasumbue, wawatoe mchezoni mapema kwenye hii safari za siku tatu. Sasa nadhani Yanga walishaona inawezekana, ni mtazamo. Ndio maana labda kwenye mechi ya dabi hawakufanya luxury ya matumizi ya wachezaji wengi ili kuangalia ratiba ambayo iko mbele pia, ili baadaye waweze kupata fitness nzuri ya timu yao. Yes, kocha alienda na wachezaji ambao walikuwepo msimu uliopita, then baadaye alifanya mabadiliko ya wachezaji wawili watatu, wengi pia hawakuwa wamehusika. Na inawezekana ratiba hii waliitazama. Kwa hiyo wameshafika kwenye muda wa mchezo, inabidi waende. Na wao wana upana wa wachezaji kwenye maeneo, kila eneo na mchezaji zaidi ya mmoja, wawili, watatu. Kwa hiyo inawezekana isiwe kikwazo sana kutokana na wameshalipokea mapema. Ingekuwa hawajalipokea ingewasumbua kisaikolojia, wangeanza kubishana, oh, muda isogezwe mbele, ingewasumbua. Lakini kwa sababu walishaona, wameipokea, wamejiandaa nayo, hujawaona wamelalamika kokote, wanaenda kucheza mechi.
Kuna haja ya marketing officer wa vilabu hasa kwa Simba na Yanga, kwa sababu wenyewe wote wana mkataba na ya Tanzania, kuangalia mikataba yao vizuri, badala ya timu inaondoka hapa inaenda Addis kule juu, kitoka Addis inashuka kwenda Luanda, Luanda sijui mwende Benguela sijui haina kuongeza kipengele kidogo kwenye ratiba kama hizi ya Tanzania, wawe kama wana kuna favor fulani ya bei wapelekwe moja kwa moja, yani da Luanda, ipunguze hiyo kutumia zaidi ya masaa 10 mko kwenye ndege.
Sasa unajua tofauti ya ndege na basi. Na bahati nzuri jana hapo ulikuwa unaninanga, au sio? Kuhusiana na Addis Ababa. Na mimi nakwambia mimi siwezi kupita Addis Ababa kwa sababu mi ni long trip.
Ushavuka Sawa.
Umeona, hivi vibali vya kuvipata sio rahisi kama mmeingia makubaliano ya kibiashara. Kwa sababu nyinyi mnachokifanya mnaingia makubaliano ya kibiashara. Yaani mmekubaliana na ruti zetu na sisi tunakubaliana na trip zenu. Umeelewa? Sasa when it's come unataka advance, Manake kunahitajika
Mazungumzo mapya.
mazungumzo mapya. Umeelewa? Kwa manake lazima nyinyi mtukave kwenye upungufu ambao tutafikia hapa. Lakini kitu ambacho najaribu kuwaza ni ukomavu pia wa viongozi wa hivi vilabu. Unajua African football ukishajua hii terminology African football, kuna vitu haviwezi kukusumbua. Yaani kuna vitu unajua kabisa kwamba Pasco anafanya hiki ili mimi nifanye hiki kitokee hiki. Sasa akifanya hiki mimi sifanye hiki.
Alafu yeye atabaki na hili swali. Akija kuniona hapa, manake kinachokuja kutokea, manake yeye ndo anakuwa frustrated zaidi. Sio, unanielewa? Sasa
Kwa tafsiri hiyo ni kwamba kama wale Wiliete wangeshangaa tu jamaa ametua na ndege binafsi pa moja kwa moja imetoka Dar, si ndo wangeko
wangevurugwa zaidi. Yaani hapo ndo wangevurugwa zaidi. Sio, unaelewa?
Alafu ni awasubiri.
Lakini lakini kwa sababu wanajua wanachokifanya, na hii michezo tayari sisi bahati nzuri tushafungua hizi roki zao. Kwa hiyo unaona timu nyingi za Tanzania zinaelewa. Ni somo tu kuanza kuelekeza pia wale Singida Black Stars. So of course haiwezi kuwa mechi rahisi.
Ndio.
Ni mechi ngumu sana. Tuko tunapitia na mwanangu hapa Abisai.
Mwanao.
Mwanangu.
Sawa sawa.
Mwanangu. Au una tabu na hilo?
Hapana, hapana. Tuko vizuri.
Mbona bana? Sasa tulikuwa tunajaribu kuwapitia wale Wiliete. Ni timu ambayo inaonekana imefanya kitu. Na Young Africans bahati nzuri sisi tuna media zenye nguvu hasa huu ukanda huu wa Afrika Mashariki na COSAFA kote huko.
Afrika Mashariki.
Yaani sisi media zetu zina nguvu, zina uwezo wa kupush jambo likaenda. Kwa hiyo wale wanaizungumza, wanaitazama Young Africans ni kama timu ambayo ina experience kubwa kwenye mashindano ya Champions League. Sasa kwenye namna ya kuitreat, sasa namna ya kuitreat ni lazima watengeneze mazingira ambayo lazima ya wafrustrate.
Kwa comparison, yes, wao na wale.
Sasa kwenye huo muktadha, kinachoenda kuwasumbua zaidi ni namna ambavyo sajili zimefanyika za Young Africans, media namna ambavyo zimeipokea sajili za Young Africans. Hicho ndicho ambacho Young Africans wanakaa kwenye kivuli cha kuamini kwamba ndio mpira utakuwa mgumu, lakini hawa ili peke yake linatosha kuwa kama ni sehemu ya alert ya sisi kupata matokeo dhidi yao.
Sawa. Abisai, unaona soka la so majirani zetu kwa sababu wako mbali kidogo. Nimeona Congo kwa maana DRC, Angola walioshika nafasi za juu sio timu tunazozijua sisi.
Yeah.
Yaani unajua sisi tushazoea kama ni Congo DRC basi bingwa kama sio Mazembe basi ni Vita au DC Motema Pembe.
Yes, Vita.
Lakini hao wote wameondolewa.
Yeah.
Kule Angola tushazoea kama sio Petro, nani Sagrada
Atakuwa Zaklada.
Sagrada Esperanca.
Esperanca au wale walicheza na Simba nani wale?
Bravos. Bravos watoto sana.
Walicheza msimu uliopita eh?
Bravos.
Simba alicheza na Bravos msimu uliopita.
Walau kwa sababu tunawaona waona. Lakini ghafla ametokea mtu tu anaitwa Wiliete, yani hiyo Wiliete jina la timu, jina la mtu. Au mabadiliko kwa ukanda huu wa Kongo na Angola na nini, ni soka limeanza kukua au limeanza kuporomoka kwa ulivyofuatilia?
Kwa Kongo ni kuporomoka kwa Kongo.
Kuporomoka kwa matajiri.
Kwa sababu unamhusisha moja kwa moja Moise Katumbi. Na TP Mazembe ilipata shida baada ya kujihusisha na siasa na mchakato wake kutaka kuchukua urais pale. Kwa hiyo aliumba kidogo na mambo ya kesi kesi yale, alikuwa pembeni na timu. Sasa yeye alikuwa mtu ambaye anaifadhili, anaidhamini kwa kila kitu. Ule myumbo kwa kukosa nguvu ya uchumi unapunguza msuli wako wa kusajili wachezaji bora kama ulivyokuwa unafanya kutoka mataifa yoyote yale. Kwa hiyo ikabidi warudi Don Bosco, wawachukue wakina Kabwiti, waendelee kuwapa nafasi wakina Zamanga Sozo wa zamani mpaka Tonombe Mukoko kurudishwa. Ilikuwa ni statement kwamba Mazembe inapoenda inarudi nyuma, kwa sababu alivyotoka Tonombe wao waliona ndio tuna flash generation hii ambayo imestack, tunaleta wapi?
Hapo pako sawa.
Zamani utegemea umuone Jibohu kwenye goli, kipa kutoka Ivory Coast, Osmosola pia umuone, lakini sasa hivi haiko hivyo, Kidiaba huko nyuma. Kwa hiyo yule Moise Katumbi alivyoyumba, Mazembe ikaenda chini. Sasa kwa sababu wewe uongozi wako unashuka, anakuja AS Vita Club, anakuja Aigles du Congo. Aigles du Congo ndo mabingwa msimu uliopita. Wako pale na tajiri yao mmoja na ni kamishna wa jeshi mkubwa tu ambaye naye ana mzigo kabisa. Kuonesha yeye ana mzigo, baada ya Aigles du Congo kutoa ubingwa wa DR Congo, wachezaji wote na benchi la ufundi aliwapa magari wote kama hongera hiyo.
Na Kongo ukipewa gari gari kweli. Mtajiri akwambia nakupa gari. Gari baba.
Akili ile la kawaida tu. Yale aliyotoa yale.
Kwa sababu hakuna gari la 10,000, tuheshimu kwamba ametoa magari.
Sawa.
Kwa hiyo Kayembe na wachezaji wenzake wote wamepewa, akiwemo Anicet alikuwa nao kule, kocha ambaye anawasaidia Azam sasa hivi. Anicet sio Makiadi ambaye alifundisha Tabora, alikuwa kwenye eneo lao la benchi.
Na chukua gari lake.
Kwa hiyo Hii ni kwa yeah, sasa kwa Angola pia mzigo upo, ila kuna shift ya generation sasa.
Kwa Angola nini shida? Kwa timu ambazo tumezoea
Kwa mfano Petro bado ana ubabe na anasajili wachezaji kutoka nje ya Afrika, anawatoa Amerika, Portugal, Ureno, ambao hususan wengi wana uraia pacha wa Ureno na Angola.
ana asili asili
Wakina Ali Lemu wako pale na wengine wengi, Mafuta tunawaona, na sasa hivi walimsajili striker kutoka Bravos Paciência, walimtoa huko. Kwa wale huku chini ndo kuna upinzani zaidi unaanza, matajiri ndo wanaongezeka huku chini. Wakina, kwa mfano timu ambayo Yanga watacheza nayo, Wiliete Benguela yenyewe ni ngeni, 2018 ndio imeanzishwa. 2019 imepanda daraja ya kushiriki ligi kuu ya pale Angola baada ya shift ya jina na kununua jina la timu ambayo ilikuwa na tiketi. From there wameanza kuchallenge nafasi 4 za juu, 6, 4 za juu. Msimu uliopita wameshika wa pili. Hawa hapa wamepata nafasi ya kuja kucheza Champions League. Kwa wao ni kwa sababu wana mzigo, na msimu uliomalizika ndio timu ambayo imefunga sana kuliko timu yote Angola, mabao 49. Kuna defense wako superb sana, ni timu kama ya 5 hivi kwa kufunga magoli machache. Striker wao Caporal walimpeleka timu ya taifa ya Angola, tulimuona kwenye chani hapa aliwafunga Zambia goli 2 za kikatili kweli kweli, na yeye kule funga magoli 22 kwenye mechi 15.
kwenye chani.
Top striker hapo kwenye form. Sasa hivi ndo amemuongeza Carlinhos na kocha ambaye alihudumu Azam FC Bruno Ferri tunamkumbuka. Yupo wapo naye huko na yeye anawajua kidogo Yanga, japo Yanga imebadilika sana. Kwa hiyo wenyewe wamepata fedha. Kwa hiyo ni vice versa. Wakati Kongo matajiri wapata mushutabshira wanaibuka wengine, huku Angola matajiri wapo wanaongezeka wengine wakuja kuchallenge. Kwa hiyo ndio tofauti ya DR Congo na Angola.
Sawa. Bila shaka mtazamaji umefaidi uchambuzi huo kwa kina na kuelewa imekuwaje yale majina makubwa tuliyozoea kwenye soka la Angola, mbona namna gani, na Angola na Kongo ni majirani. Kama somo la jiografia kidogo lilikupitia kushoto, yani wale Angola walivyo upande huu Congo Brazzaville, upande huu Congo DRC, wenyewe wako hapa katikati, lakini nchi zao zote zinaingia bahari ya upande wa pili kule.
Katikati.
Kwa hiyo ni majirani, kwa hiyo kuna kama kufanana fanana kwa baadhi ya vitu, lakini pia matajiri wengi wanapenda sana mpira kwenye hizo nchi. Basi tu sometimes siasa na nini, mambo ya kinchi ya kiutawala huwa yanaingia ingia na kutoka, ndio maana mambo mengine yanatokea. Tukaangalie michezo mitano ya mwisho ya Yanga, kama ambavyo inaonekana hapo. Vitalo walipigwa 4 nikianzia chini. Vitalo nikianzia chini walifungwa 4. Nakumbuka hii mechi Vitalo walichukua Chamazi kama uwanja wa nyumbani eh?
Kosa lake lilikuwa hilo.
Ilikuwa hilo eh? Na kipindi kile Yanga wanatumia uwanja wa
Leo ni kosa.
Unaenda kupigana ugenini.
Azam kama uwanja wa nyumbani wa ligi.
Na unashindaje?
Ya, kuna mechi nyingine Yanga walishinda dhidi ya Ethiopian Bank.
Ethiopia Bank. Mechi ambayo ilimpa lawama sana Prince Dube.
Ndio.
Kosa sana nafasi akaja kufunga goli moja.
Kosa nafasi nyingi sana. Mechi nyingine ya away walipoteza kwa magoli 2 kwa MC Alger, wengi wanaikumbuka sana hii mechi. Sare ya 1-1 kule inaeleweka.
Na Mazembe, Prince Dube,
Walishinda na Al Hilal. Hii ni ile ya Rwanda.
Stefan Aziz,
Hivyo.
Al Hilal au Mdumani hawa walishinda Mauritania kule.
Ya Hilal Omdurman au ni Omdurman hao?
Mauritania. Yes.
Goli la
Goli la Aziz Ki.
Kumbuka hii mechi imetangaza mimi.
Aziz Ki.
Ndio.
Yule nani mtoto wa Morogoro yule Kibwana alifanya sana ubaya upande huo.
Bondia.
Alifanya sana ubaya.
Hata ile ya Mazembe ile ya kwa Mkapa palikaza sana.
Okay.
Yes.
Kamata kabuti vizuri.
Hii ni rekodi ya Young Africans ya msimu uliopita.
Si mbaya.
Sio mbaya.
Ameshinda mechi 3, kasare 1, kapoteza 1.
Yeah, lakini kuna mabadiliko makubwa. Kwanza mabadiliko ya kwanza ni mabadiliko ya kiakili, kwa maana ya wakati Young Africans anacheza na Vitalo na kuwafuata Ethiopian Bank, confidence yao kwenye namna ya kuyaendea hayo walikuwa hawana malengo makubwa sana, umeelewa? Ilikuwa ni kama kufanya presentation, sio? So msimu huu wamekuwa na kitu kikubwa zaidi. Ndani yake kuna picha mbili. Kuna picha ya kwanza ambayo Young Africans anataka kutengeneza mazoea ya kushiriki group stage, alafu picha ya pili ni kucheza na madhaifu ya wapinzani ambao wataishi nao kwenye group stage.
au wapinzani wote ambao wataishi nao kwenye nyakati ambazo watakuwa wanaishi kwenye Champions League. Unaelewa hiyo? Kwa hiyo maana Young Africans ya msimu huu imekomaa zaidi tofauti na ya msimu uliopita. Kwa hiyo malengo ya msimu huu kwanza ni kuingia group stage. Hayo ni malengo ambayo sio maombi, yani ni lazima tufike group stage. Kwa hiyo ukishafika group stage, manake unatengeneza sasa mazingira ya kuanza kuzoea kuishi kwenye group stage. Manake unachokifanya wewe unaanza kujifunza na kuyaishi maisha kwenye group stage, huwa yapoje, tunafikaje. Na ndio maana moja kati ya maeneo ambayo unaanza kujifunza kuishi ni kujua namna ya kukalkulate muda wa kwenda kwa mpinzani, maeneo ya kufikia, namna ya kutraining na namna ya kuto kuzungumza sana unapomface mpinzani, kama namna ambavyo Young Africans wameenda Angola. Umeona? Yaani hapa katika hali ya kawaida, unakumbuka mwaka jana ulimsikia hapo, ulikuwa naye Ngai nafikiri. Mmefika tu airport, kitu cha kwanza Ngai anaanza kulalamika muda. Umeona hapa ilikuwa mechi na MC Alger, tumekaa muda mrefu hapa airport. Alafu ukiangalia si ratiba zetu hazikuwa, unaona, yaani manake msimu huu hivyo vitu havipo. Manake ni kuanza kujifunza na kuyaishi maisha ya kuelekea group stage, kwamba haya ni maisha ambayo hayahitaji kulalamika zaidi ya kuyakubali na kuyaishi. Then ukishayazoea haya maisha, manake hata wao wataanza kuamini kwamba hii sio timu ambayo inababaishwa na mazingira. Kwa hiyo sasa wewe unaanza kutengeneza mazingira, udhaifu wa wapinzani ambao unakutana nao. Kwa hiyo manake hiyo ilikuwa ni picha ya awali. Picha ya pili ambayo Young Africans hawataki kutuambia ni hayo ni madhaifu ya wapinzani ambao utaishi nao. Kwamba unaweza kukuta malengo yetu ni kucheza group stage, lakini tunaweza tukacheza finali au tukacheza nusu finali. Kwa hivi ni vitu ambavyo vinatokea bonus, wewe utaviona kama bonus, lakini sisi tumeviandaa navyo kama sehemu ya silaha ya ziada.
Hatutaki tu kusema.
Hatutaki tu kusema, unaelewa?
Sawa, twende tukaangalie bana michezo mingine, kwa maana ya michezo mitano ya hii timu ya Wiliete. Lakini nikwambie tu hawa ndo wanashiriki kwa mara ya kwanza, kwa hiyo hii michezo yao ni ya ligi ya kule kwao. Michezo yao mitano na kama ambavyo inaonekana hapo wamecheza na Recreativo. Nakumbuka jamaa walikuja kucheza na Simba, Simba alipata tabu sana kwa Recreativo. Nakumbuka? Okwi alipambana we, lakini
Hatari hiyo. Recreativo walifikia
Lakini wapi?
shughuli ilikuwa nzito.
pale Masaki pale. Na pale napo don't touch pale. Kila ukizunguka unaambiwa
Hiyo mechi bana, Wiliete walipata sare ya magoli 2-2, wakacheza na Interclub wakatoka 1-1, wakapigwa goli 1 ugenini dhidi ya CD Lunda.
Runda So walikuwepo msimu uliopita, na wenyewe ilikuwa mara yao ya kwanza kushiriki CHAN.
Lunda Soa bwana. Wakaja wakashinda nyumbani na Academica kabla ya kutoka sare ya bila kufungana na De Agosto. De Agosto huku ina jina pia.
Kwa sababu washafanya ubaya sana.
Sema Recreativo ndo wamepotea. Recreativo di Libolo.
Primeiro de Agosto.
Hawa sasa story yao walifilisika. Yani hawa walifilisika.
Bahati mbaya, lakini uzuri ni kwamba bado wako ligi kuu, hiyo inatosha.
Lakini baada ya kufilisika lakini bado wakawa wanaendelea.
Wapo. Hawakufilisika kabisa kama Victors ya Uganda ambayo imepotea kabisa.
Kabisa. Yeah, matokeo ya mechi tano za mwisho sio mazuri kwa upande wa Wiliete Benguela. Wamesare mechi tatu. I mean wamesare mechi tatu, yes. Wameshinda moja, wamefungwa mechi moja.
Sasa nilikuwa naangalia kwa matokeo haya afu ndo akawa bingwa. Maana hizi ni mechi tano za mwisho za ligi.
Sio shida. Unajua kwenye kweli kwa sababu
Inaonekana ligi ilikuwa ngumu. Kwa matokeo haya, mechi tano za mwisho za kumalizia ligi, haya ndo matokeo, that means ligi ilikuwa ngumu.
sasa hivi fikiria, chukulia kama mfano unaambiwa Young Africans bingwa, alafu mtu anakutumia matokeo mechi tano zile ambazo Young Africans alikutana na ule upepo mbaya.
Anamaliza.
Ni muda mrefu kwa sababu Yanga ana unbeaten ndefu.
Manake si ndio nakwambia unakutana na huo upepo mbaya kuonyesha bana hawa mabwana walikuwa mabingwa. Sababu Young Africans bingwa mara 4. Kwenye huo bingwa mara 4 hapa katikati alikutana na wimbi hapa la Nungwi.
Kilichosaidia hata siku anacheza vibaya alikuwa anashinda.
Ambapo sasa maana yake hiyo tafsiri peke yake. Unajua mimi kitu ambacho huwa na kwenye utafiti wangu wa mpira wa Afrika, Mpira wa Afrika huwa unakuwa hivi. Yaani anatokea tajiri mmoja ananunua timu au anawekeza kwenye timu.
Tulimalizile twende Simba.
Anafanya usajili wa kushtukiza.
Ambao watu wote nyinyi mnaweza mkaudharau. Hamuujui. Lakini analeta watu wa maana kwenye hiyo nani. Anafanya vizuri. Mkikia mnakutana naye mnakutana na surprise. Kia kutana naye unakutana na surprise. Lakini wale waliokutana nao kwenye timu, yani wale waliokutana nao kwenye timu ni wachezaji wakongwe wenye experience na wana uwezo mkubwa. Ila tu jina la timu ndio linakuwa ni geni masikioni mwa watu. Kwa hiyo unachoenda kukutana nacho kwenye pitch kinakuwa ni surprise. Let's say mfano umeona kama Singida Black Stars. Yaani mtu asiyejua wa nje ya nchi
Wa nje ya nchi wanaichukulia poa.
hii timu inaonekana ndio mwaka wake wa kwanza kwenye ligi, yani kama ina fluke. Umeelewa? Yaani yeye kwake anatafsiri kama imefluke.
Imeflow.
Lakini ukipata sasa muda wa kuangalia details za wale watu ambao wanaijenga hiyo timu, utagundua hata sio kweli. Hapa kuna chui ndani ya ngozi ya kondoo.
Tutakuja huko kwa Singida. Bana, kwa sasa twenzetu tupate taarifa kutoka kule Botswana, lakini kuambie tu kwa kule Angola baadaye tutaungana na mwenzetu Elius Kambili atupe details zaidi kwa nini kinaendelea kwa siku ya leo. Na kwa sasa tunakwenda Simba Sports Club ambao wenyewe wako kule Botswana, na mambo yakienda vizuri tutaongea na Ahmed Ali ambaye amesafiri pia na timu yuko huko. Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wamewasili Gaborone, Botswana, kisha kuunganisha safari kuelekea mji wa Francistown tayari kwa mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Gaborone United kesho kutwa Jumamosi majira ya saa 2 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Simba inarejea kwenye Ligi ya Mabingwa Afrika msimu huu baada ya kukosekana msimu uliopita ambapo alishiriki Kombe la Shirikisho Afrika na kufika hatua ya fainali. Kocha wa Simba Fadlu Davids ana imani na kikosi chake kiko katika nafasi nzuri ya kushindana kwenye Ligi ya Mabingwa licha ya kupoteza mchezo wa Ngao ya Jamii kwa watani zao Yanga Sports. Bana, jamaa ameshafika kule. Ameshafika na
Tanzania wale umemuona?
Ndo nani huyo?
Tanzania wale? Yakub Suleiman.
Ah, okay. Yeah, nimeona picha yake imepita hapo.
Yaani maana umjui au salau?
Ah, sijajua kama ndo Tanzania One yeye.
kwa sababu haijatangazwa popote, wewe ndio unatuambia.
Au umeitoa wapi bwana?
Tanzania wale? Asi ndio kipa ambaye kafaa vizuri bana chani bana.
Okay. Basi sawa.
Ah, sasa kumbe maelezo ulikuwa nayo.
Ulikuwa unaunga tu ya tu
Sasa
Ungetuambia mapema.
hivyo bwana.
nimekwambieni Tanzania wani. Sasa wewe kuniambia wewe umjui, hapo ndio umenipa mashaka.
Bana, Botswana bana, moja kati ya vitu ambavyo sijaelewa ni kwa nini.
Ndio.
Niliongea na Senzo siku moja akasema atalishughulikia, sijui alifikia wapi, nadhani baadaye aliondoka Senzo, alikuwa pale Botswana, bodi
Yeah. Alikuwa CEO wa shirikisho la soka Botswana.
Shirikisho.
Yeah.
ya ligi ya Botswana, yeye
Bodi ya ligi.
Yeah.
alikuwa ndo CEO, ndo alikuwa Kasongo kule.
Anasema Jumapili.
Alikuwa Jumapili.
Jumapili.
Haya bwana. Ule uwanja pale ule wa taifa pale pale Gaborone. Unajua uwanja uko hapa, ofisi za shirikisho la soka hapa zimeungana na ofisi ya bodi ya ligi hapo hapo. Ndio uwanja wa taifa pale.
Wa national team.
Ule uwanja bana haujawahi kukidhi kuchezewa mchuano wa kimataifa. Nadhani kama mwaka wa 5 sasa.
Na upo kwenye shirikisho.
Na huko Gaborone kwanza, lazima ujue hapo. Kwa mechi zote nadhani Simba kama sio mara ya tatu anakwenda kuchezea Francistown. Hata Yanga kipindi anacheza na wale nani wale Township wanaenda kule.
Sababu Township Rollers. Simba na Jwaneng, eh?
Simba na Jwaneng kule. Hawa Gaborone United ni ya Gaborone pale pale mjini.
Lakini wana shift.
Ila mechi Francistown. Kwa kuna hii shida ya uwanja pale, sijajua atalimaliza lini.
Kwa ulivyoongea na
Akasema amelikuta na alishangaa na atalifanyia kazi. Sasa nadhani unajua hivi vitu si vina mamlaka. Kwamba wewe bwana ligi, wewe kama CEO wa ligi si unaishia hapa. Huwezi kwenda
Hili jambo liko chini ya nchi.
huu uwanja ni wa serikali. Sasa wewe kwenye serikali wewe nani? Haupo wizarani. Kwa kila sehemu kuna hizo beria bana, wewe uta hapa mpaka hapa umemaliza. Kwani ligi haichezwi?
Ligi inachezwa.
Basi tulia.
Lakini wakati mwingine ni sababu za kikachero kidogo zinapelekea mambo. Kwa mfano hiyo timu ya Bravos de Maquis ilicheza na Simba yani ya Angola. Ina uwanja wao pale mjini, lakini wao hawatumii ile viwanja vya Angola pale. Walikuwa wanaenda huko kile cha ndani ndani. Kwa nini?
Sasa wale Bravo si kama Mtibwa na Kamanungu kule.
Kwa sababu kule wanasema eneo ambalo uwanja upo kwa watu wageni wanapata shida ya hali ya hewa na mazingira. Kwa hiyo wanautumia kama uwanja wa machinjioni. Ukienda kule hautoboi. Sasa Simba walipata hizo story.
Wakapambania masuala ya uwanja na wenyewe kuleta mechi kachezwa mjini pale. Simba akaenda akacheza pale na Bravos akatoka sare bao 1. Kwa hiyo sometimes kuna wengine ambao wana take advantage. Ila kuna viwanja ambavyo unaona havikidhi. Yeah, wanapewa vitu vya kufuatilia, mfano majukwaa, si ndio? Kwa mfano huku kwetu sisi bodi ya ligi tuna sheria. Kiwanja kina majukwaa ya kufunika watu 3,000 kisitumiki. CAF nao wana matakwa yao. Sehemu za kukimbilia wanaangalia, miundombinu wanaangalia, eneo la kucheza standard ikoje wanaangalia. Then wanakupa muda ufanyie kazi. Ukishindwa kwa standard ya CAF, maana yake mechi za kimataifa huwezi. Kwa mfano ukienda uwanja wa KMC sio mbaya, lakini je, kwa mahitaji gani? Mahesabu kama hayo pia wanaangalia. Na ule uko mjini kweli kweli. Pitch pale Al Ahly anaweza kucheza pale kwenye pitch. Lakini sasa accommodation ya watu huku na huduma nyinginezo zinazotokana na watu kujaa, hiyo inakuwa sababu nyingine. Unaweza ukawa na pitch nzuri, miundombinu ya kujaza watu kwenye mechi kubwa, ukapelekea maafa wakati yanazuilika. Kwa unakuta uwanja huo unazuiliwa. Hata kama kwa macho hivi unavutia. Kwa siku hizi ujanja ni kuzingatia miundombinu ambayo CAF wanaisema, hata kama uwanja wako unachukua watu 20,000 kama ambao Simba wanaenda kucheza na Berkane ule.
20 wengi, 15 Zanzibar watu wana
Walikuwa 15,000 ule wa Berkane na watu wachache, au hata wa Amani.
amani.
Yes. CAF wameona ni standard, lakini unachukua watu wachache ukifananisha na Benjamin Mkapa. Huko 60,000, huko watu 15,000. Lakini standard ni ya CAF, mnacheza. Kwa CAF wanaamini wale 15,000 wakijaa, emergency yote ikitokea ule uwanja una uwezo wa kuamudu wale watu kwa dharura yoyote bila maafa.
Sawa, tukaangalie mechi tano za mwisho za Simba ugenini ambazo matokeo namna ambavyo walipata. Umezungumzia Berkane, kuna Stellenbosch, kuna Al Masry, kuna Bravo na Sfaxien, na inavyoonekana Simba alishinda mechi moja tu,
Berkane 2, Bosi 0-0,
Yes, Faxen.
sare mbili, 1-1 na 0-0.
Matsi 2, Bravos 1.
Amepoteza michezo miwili na Al Masry na Berkane.
Ile mechi ya Stellenbosch ilikuwa mechi ngumu sana. Ile hata ile ya Bravos na yenyewe ilikuwa imeumana sana. Kwenye hizi kitu ambacho Simba nadhani hapa kwa kuwa kocha alikuwepo huyu huyu, kuna kitu hapa cha kuchukua akafanyie kazi. Hapa amefungwa magoli 5.
Kafungwa matano, yeye kafunga mawili.
Haya magoli yote yaliyofungwa haya amefungwa nayo dakika 20 za mwanzo. Afu kukote mechi inakuwa bure. Sawa. Mechi ya Berkane dakika 20 Simba kashakubali 2. Mechi ya Al Masry the same. Mechi ya Bravos goli moja la mapema back pass ya Shemalon Fondo nakumbuka. Yes. Kwa hiyo ukiondoa mpango wa coach wa kujilinda baada ya kufungwa unakuwa superb kwa Fadlu. Lakini ku approach mechi dakika 15 za kwanza, nadiriki kusema kwa takwimu zangu mimi Fadlu amefeli.
Hata kwa takwimu hizi hapa ambao tunaziona hizi.
Sasa hii zinaonyesha tu magoli, hazionyeshi muda. Mimi nimeona muda ambaye magoli yamefungwa.
Hii mimi niko na wewe.
Na sio hii tu, hata ya Constantine.
Na Constantine pia alifungwa mapema.
Constantine unakumbuka? Funga mapema, afu wametoka tu mapumziko wakapigwa tena goli. Kwa walikuwa na goli moja la Mohamed Hussein kama unakumbuka. Kwa hiyo hizo ndo homework ambazo Fadlu anatakiwa azibebe. Kwamba kumbe mimi Fadlu kwenda na Simba away, changamoto yangu naruhusu magoli mapema. Kwa nini? Kwa sababu naye anakuwa anafunguka muda ule afunge, afu akafunge duka. Kwa watu wanamwaya wakati naye anakufunga la watu, watu wanafunga la kwake afu wanafunga wao.
Uzuri wa Botswana wajui Kiswahili kwa hatujawapa siri eh?
Asili. Mpira una lugha moja tu dunia nzima.
Wasije wakawai na wao.
Sasa kama wao wana video analyst, anaweza kama ameona ya Simba. Na magoli yanafanana.
Sasa
Set plays ndio amekuwa akiadhibiwa.
Yeah. Sana sana.
Kwa hiyo kwenye uimara mojawapo wa Gaborone United ambao Simba wataenda kucheza nayo, ni timu inafunga sana. Kwenye ligi yao ni timu ya pili kwa kufunga sana. Kwa hiyo Simba wanakuwa na hiyo tahadhari. Lakini kingine, Gaborone United hawajafanikiwa kuingia hatua ya makundi, aidha klabu bingwa aidha kombe la shirikisho.
Shirikisho.
Kwenye michuano ya Afrika ni timu changa. Stage ya juu ambayo wamewahi kufika ni raundi ya pili. Yaani kama hii si ya kwanza, wanaitoa timu afu raundi inayofuata kabla ya kwenda makundi ndio stage yao ya kubwa ambayo wamewahi kufika.
Yeah.
Ila kwenye ligi ya kwao wana utajiri. Kwenye ligi kwao wameshawahi kubeba mara 8, wako na historia nzuri. Na baada ya kinyume na 2024 25 walitoa ubingwa 2022, kwa walikaa kama miaka miwili mitatu kasoro kupumzika, na kinyume na hapo na wenyewe walitulia kidogo.
Kuna
Kwa hiyo saizi ndio inarudi kwenye chati kutoa utawala wa kina Jwaneng Galaxy. Jwaneng Galaxy imeenda hadi ya 4.
Huyu amesogea mpaka pale ya pili.
Sababu wale walikuwa wanasumbuana pia na Township eh?
Kwa hiyo Township Rollers, yes, ambao kipindi fulani ilicheza na Yanga na
Yeah.
Yeah.
2018. Yes. Kwa hiyo kwa Gaborone hiyo ndio story yao kubwa kwamba kwenye kafu huku hawana utajiri.
Nakumbuka.
Kwa hiyo sasa hivi ndio wanatafuta gia ya kwenda nayo. Sasa Simba wakati fulani wamekuwa wakipewa surprise na timu za namna hii. Nayo mifano. Mfano wa kwanza hapo hapo Jwaneng Galaxy waliwakatili Simba, nakumbuka mabao 3-1 kwa Mkapa Pasco Stadium wao, alishinda 2 nadhani 2-0 faster faster.
Kwa Galaxy. Kwa Mkapa. Wakati Simba alishinda kule 2-0.
Watu walihisi Simba atapindua hata wataongeza huku goli nyingi, akafungwa yeye. Lakini pia nina mfano wa UD Songo walivyoitambulisha karia ya Jose Luis Miquissone kucheza na Simba. Simba walikuwa na shida kucheza ugenini, wanafunga magoli mengi ule msimu wa 5-5-5. 5 na Vita, 5 Al Ahly, 3 na J Sora. Simba ikawa na kazi. Kwa hiyo ilivyoenda Msumbiji ilitoka sare bila kufungana. Ilivyokuja sasa kwa Mkapa ilitangulia goli. Afu Miquissone akasawazisha kwa free kick. Simba aliondoshwa hiyo kama unakumbuka.
Sema Miquissone alifanya roho mbaya.
Afu Simba akaona wamsajili. Kwa hiyo kuna hizi timu ambazo hazina historia na
Kwa sababu gani alifanya mbaya?
Nitakuelezea.
michuano ya Afrika. Simba ana story nayo ya kuwa surprised mara mbili kwenye karne hii ambayo yeye amefanya mapinduzi ya miaka 7 hii ambayo ndani ya miaka hii 6 amekuwa na rekodi nzuri sana Afrika, Confederation na klabu bingwa. Kwa hiyo nadhani hilo Fadlu liko ndani ya uwezo wake, anaweza akaliengineer vizuri.
Sasa bado tuko hapo hapo Simba, kabla tujaenda kucheki ya michezo mitano ya Gaborone kwenye ligi ya kule kwao, ulikuwa unauliza niulize sasa.
Eh?
Roho mbaya, ukirudia lile goli kabla ya goli tukio, kulikuwa na mazingira ya penalty.
Romba gani alifanya Miquissone?
Refa akasema ipigwe nje. Wakati wengine wanalalamika iwe penalty, Miquissone yeye akachukua mpira akaweka nje.
Akasema bora iwe kuliko penalty.
Waacha haina shida, tupige tu nje.
Kamba moja kwa moja.
Ndio huo ukatili. Ah, zamani sasa.
Sasa kwa nini asing'ang'anie penalty?
Eh, oh.
Ungetaka
Alafu nani Rashid?
Unajua hapa Abisai.
unakumbuka lakini hiyo scenario?
Nakumbuka.
Naikumbuka.
Tena aliweka hivi.
Tena alimpa
Alivyoona watu wanaendelea kubishana aliweka hapo
ule
Akachukua
hivi.
mpira alimpa Mkude nakumbuka ule. Akamwambia weka wewe ambapo unaona inafaa.
unaona ni sawa, wewe weka.
Kumbuka Mkude akachukua akatoka nao kwenye box akautupa pale.
Akaweka nje.
Kumbe ndo kamsetia.
Wekeni ukuta.
Kumbe ndo kamsetia.
Ah, sasa kipindi kile Miquissone alikuwa fundi sana. Umeelewa? Yaani tofauti na Miquissone ambayo tunamzungumza leo hii. Sasa hivi Miquissone wa sasa hivi tofauti yake na wewe nafikiri ni uzito kama kilo 4 kilo 5 hivi.
Sawa, sasa.
Labda na muonekano. Lakini nitaka kusema nini?
Bana, tutarudi. Ngoja tuangalie hizi mechi.
Sawa.
Tuangalie kwanza hizi mechi tano za hawa mabwana ili tumalize kwa jumla.
Gaborone.
Mechi tano kwa timu ya Gaborone United kwenye timu ya kwenye ligi ya pale kwao Botswana walishinda 3-0 dhidi ya Matebele ugenini. Ukisikia Matebele unajua tu ndo huko huko South huko. Wakashinda 4-2 dhidi ya Galaxy Jwaneng. Galaxy hapo walicheza kichapo. Wakawapiga 2-0 Township Rollers. Yaani zile timu ambazo tunazijua wenyewe wanazipasua pasua.
Kubwa kubwa.
Wakashinda 1-0 na Kalenda, na kabla kutoka sare na timu inaitwa Nico United. Bana, hizi rekodi Ahmed Ally zisikutishe. Niko na Ahmed Ally moja kwa moja kwa sasa. Bado ni walikuwa wanacheza na wenzao. Kwa hiyo sije kusema da hawa jamaa mbona anashinda nyingi nyingi. Kwenye ligi ya kwao huko. Si kila mtu na mnyonge wake. Bana, habari za Francistown au bado mko Gaborone?
Bana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumewasili salama Gaborone jana usiku majira ya saa 3 usiku hivi kwa saa za hapa Gaborone, sawa na saa 4 usiku kwa saa za nyumbani Tanzania. Na kwa sasa tupo katika maandalizi ya safari ya kutoka Gaborone kuelekea Francistown, mji ambao tunakwenda kuchezea mchezo wetu dhidi ya Gaborone United. Wapinzani wetu hapa tulipo ndio makao makuu yao, lakini mechi yetu na wao inakwenda kuchezwa katika mji wa Francistown, kwa maana ya kwamba uwanja ambao unatumika hapa upo kwenye matengenezo, kwa hivyo mechi imepelekwa katika mji wa Francistown. Kwa hiyo tunaondoka hapa Gaborone hii leo asubuhi kuelekea Francistown kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mchezo wetu dhidi ya Gaborone United. Ni mwendo wa dakika 40 hivi kwa ndege kutoka Gaborone kwenda mpaka Francistown.
Mwendo wa Moshi Arusha, hapana da Moshi huo Arusha Arusha hivi. Kwa hapo wanaizungumzaje timu yao na nyie kama Simba Sports Club mnajua pamoja na kushinda kwenye mchezo wa Galaxy huku mambo yakaja yakabadilika, kuna namna yoyote mnakuwa na approach tofauti sasa ili kama hata kama ni huko shindilie za kutosha tofauti na mwanzo, maana inaonekana mbili zinaweza pia zisitoshe, mambo yakabadilika.
Ya kwanza lazima tuipe heshima yake ya kutosha Gaborone United, na mlikuwa mkipitia takwimu za hivi karibuni za timu hiyo, ni takwimu za kuogofya kidogo. Kwa hiyo si mpinzani wa kwenda naye kichwa kichwa, ni mpinzani ambaye lazima ufanye tathmini ya kutosha namna gani ya kwenda kumkabili. Ni mpinzani ambaye lazima uangalie nguvu yake kubwa iko wapi, na tumeona ya kwamba nguvu yake kubwa ipo kwenye eneo la kushambulia zaidi. Kwa hiyo lazima ufanye hiyo tathmini kubwa kwenda kumkabili mpinzani wa aina hiyo. Pasco, hii ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Haijalishi ni hatua ya awali, haijalishi ni hatua ya kwanza, lakini michuano husika ni ligi ya mabingwa Afrika. Ligi ya mabingwa Afrika hakunaga falafala. Ligi ya mabingwa Afrika, kila mpinzani unatakiwa umtazame kwa jicho la upinzani kweli kweli. Ukifanya masihara wanakuvua taulo ukweni. Na ukiangalia hivi sasa ligi ya mabingwa Afrika timu nyingi zinakuwa zinatamani kufanya vizuri. Zamani ilikuwa ni utawala wa Waarabu Afrika Kaskazini, lakini hivi sasa nguvu ya michuano ya Afrika haina mwenyewe, popote timu inafanya vizuri. Kwa hiyo tunatakiwa kumtazama Gaborone kama mpinzani mgumu, mpinzani mkubwa, tuwekeze nguvu zote kubwa kwenda kupata ushindi katika mchezo huu. Na ili kujiweka salama sana, tunatakiwa kufanya kila tunachoweza kufanya kuwadhoofisha nyumbani kwao, kwa maana ya kupata ushindi ama kupata matokeo yote mazuri hapa hapa nyumbani kwao, ili mechi ya marudiano ituondolee na kutupunguzia pressure katika mechi ya Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi niseme tu Pasco ya kwamba mpinzani huyu tunamtazama kwa jicho pevu kweli kweli, na tunafanya maandalizi makubwa kupata matokeo mazuri dhidi ya Gaborone United.
Ni kwa kumalizia tu Ahmed, kuacha usije ukaachwa na gari hilo au basi au ndege kama mnaondoka muda huu.
Siwezi kuachwa, mimi ndo mwenye timu, siwezi kuachwa. Kwa hiyo tuzungumze.
Sawa, nataka kufahamu kwa Botswana kwa sasa kuna nchi nyingi tukisafiri kunakuwa na vitu vidogo vidogo vile vya kutoana mchezoni, sijui gari alijaja kuwachukua airport ya mwenyeji, sijui kuna hiki na pengine na hali ya hewa mlioikuta hapo, kuna kitu chochote ambacho kimekuwa sio rafiki kwa timu mpaka sasa?
Kiuhalisia bado hatujaingia kwenye mechi yenyewe. Mpaka sasa tunafanya maandalizi sisi wenyewe. Mratibu wa timu, kumradhi, kuna mtu alikuwa anapiga hapa. Mratibu wa timu alishatangulia huku kwa maana ya Abbas Ali Suleiman Vasco da Gama akafanya arrangement zote. Kwa mpaka sasa bado tunaishi kwenye utaratibu wetu sisi wenyewe, hatujaingia kwenye mamlaka ya Gaborone United. Kwa hiyo hakuna changamoto ya aina yeyote ile. Kuanzia kesho ndio tunategemea kuingia rasmi kwenye ratiba ya mchezo na ratiba ya Gaborone United, na baada ya hapo tunaweza kuwa kwenye tathmini nzuri ya kitu gani kimekwenda sawa, kitu gani hakijakwenda sawa. Kuhusu hali ya hewa, of course kuna baridi kidogo, lakini si baridi la kusumbua sana, ni baridi ambalo
Shukran sana Ahmed, tumepata vizuri na umerudi.
Tanzania sawa na saa 1 kwa saa za hapa. Kwa hiyo ni hali ya hewa tulivu ambayo inatupa nafasi sisi ya kucheza na kufanya vizuri katika mchezo huo.
Sawa, kabla hujaondoka tungependa kufahamu baadhi ya vitu. Mmetoka kwenye mchezo mgumu dhidi ya watani wenu. Kwa namna yoyote kuna wachezaji ambao hali zao si nzuri kiafya kama Abdurazak au mchezaji mwingine yoyote ambaye mna wasiwasi wa kutomtumia au ni 50-50 hivi au hatatumika kabisa kwenye kikosi chenu cha Simba?
Abdulrazak Hamza yeye tumemwacha kabisa Dar es Salaam akiendelea na matibabu, aliumia vibaya sana siku ile.
Kwa hiyo ameshindwa kusafiri akiendelea na matibabu. Na mchezaji mwingine ambaye tunamkosa kwa sababu za majeraha ni Mohamed Bajaber. Yeye huyu bado anaendelea na matibabu, na labda niweke sawa tu ni kwamba Bajaber tulimsajili akiwa katika majeraha na akapewa muda wa kukaa kwa maana ya kupatiwa matibabu na kupumzika ili aweze kupona na kurejea katika hali yake ya ubora. Kwa naye vile vile hatujasafiri naye kuja naye huku Botswana ili aendelee kuwa kwenye uangalizi wa madaktari, lakini wengine wote waliosalia wako vizuri na wachezaji wote ambao walicheza mechi ya Kariakoo Derby, mechi ya Ngao ya Jamii, wote wako vizuri na wote tumesafiri nao. Ni kweli tumetoka kwenye mchezo mgumu na tumepata matokeo yasiyoridhisha, lakini kawaida ya mshindani, mtu mwenye roho ya ushindani akipoteza kitu kimoja huwa anaongeza nguvu ya kupambana kupata kitu kingine. Mshindani huwa hakubali kupoteza vitu viwili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tumepoteza Ngao ya Jamii, hiyo inatuongezea nguvu kubwa ya kupambana kupata ushindi katika mchezo unaofuata Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo haijatunyong'onyesha, haijatuvunja nguvu, haijatumaliza power. Badala yake imetuongezea nguvu na morali ya kupambana zaidi kwenda kupata matokeo mazuri kwenye Ligi ya Mabingwa Afrika ili kuwapa faraja mashabiki wetu.
Bana, shukrani sana, msalimie sana Nabi Kamara, mwambie mimi shabiki wake mkubwa.
Ana hatari sana Nabi Kamara. Nabi Kamara ana uwezo wa kuja hata kuhosti kipindi cha Viwanjani hapo, sababu ni mtu mwenye vipaji vingi. Nakwambia asigune mtu hapo, asigune mtu, sababu ukimwangalia kwa mfano mechi ya juzi amezima namba 3 kwa ubora wa hali ya juu. Alivyomaliza pale akaja akacheza namba 6. Ni mchezaji wa tofauti sana huyu, ndio maana nakwambia ni mchezaji ambaye hata ukimpa kipaza sauti hapo anatangaza kipindi. Ni mchezaji mwenye vipaji vingi kweli kweli vya kimpira.
Shukrani sana, shukrani sana Ahmed. Naam, ni Ahmed Ali huyo nikizungumza naye, bado wako Gaborone, ndo anafanya utaratibu aweze kwenda kule Francistown ambapo ndipo ambapo mchezo utachezwa. Bila shaka kwa wewe mwana Simba na Mtanzania umeshaelewa hali ya kikosi kilivyo, nani hayupo na sababu zimetajwa hapo. Abisai, swala la anaitwa Bajaber, sije
Bajabel.
Bajaber.
nikakosea. Simba waliamua kwa kauli ya Ahmed walimsajili hivyo hivyo akiwa na majeraha.
Yeah.
Kiutaratibu hiyo wewe unaonaje? Kuna msajilije mtu akiwa kwenye hali hiyo au kwamba haina shida?
Aha. Kwanza unaangalia kinachomsumbua ni nini na kinatumia muda gani kupona.
Na ubora wake sasa.
Kama kipo ndani ya uwezo hakuna shaka, kwa sababu kabla ya Bajaber Simba alifika fainali CAF Confederation, kabla yake yeye Simba wana wachezaji kwenye hizo winga, wana Mutale, wana Kibu, wana Mpanzu, maeneo ambayo yeye anaweza kucheza.
Ndio.
Kwa hiyo wana Chasambi. Kwa hiyo Simba wanaweza kucheza bila Bajaber. Ila kwa sababu wameona na potential nzuri, wamejiridhisha kwamba kama atakaa nje mwezi mmoja atapona, ataikuta timu, bado sio shida. Sio, umeelewa?
Okay.
Nataka nitoe historia moja ya mchezaji ambaye amesajiliwa akiwa na majeraha akaja kuwa world class player. Kwa mashabiki wa Arsenal watakumbuka wakati Arsene Wenger anamsajili Thierry Henry kutoka Juventus kwenda Arsenal, alikuwa anaumwa.
Nakumbuka.
Alipona, Thierry Henry akapewa nafasi. Leo mimi nazungumza na wewe, Thierry Henry anapewa Hall of Fame pale England, na rekodi zake ndo zimefikiwa hivi karibuni ya kuwa mfungaji bora mara 4 kwenye EPL na kuwa miongoni mwa wafungaji bora muda wote miongoni taifa la Ufaransa na kuwa legendari wa Arsenal mpaka kujengewa sanamu. Ila safari yake ilianza kwenye machela kutoka Juventus kwenda Arsenal. Kwa hiyo Bajaber kusajiliwa akiwa anaumwa kwenda kupona Simba afu kuanza kucheza, it's a normal thing. Ila sasa haina tofauti yoyote, unamsajili mchezaji mzima anaanza kucheza afu anaumia miezi miwili ukiwa naye, si still atakuwa nje vile vile. Kwa hiyo mmebadilishana tu, huyu anaumwa kabla wakati anaingia, huyu anaumwa wakati yupo kwenye timu.
Atakuwa nje vile.
Kwa hiyo issue ni ile ile tu, sana sana ni utani wa jadi tu wa kutaniana. Kwa hiyo mbaya ingekuwa anaumwa miezi 6 afu wewe unamsajili.
Hiyo shughuli nyingine.
Hiyo ingekuwa hapo, ungetutakiwa tuambiwe umeona nini. Kwa mfano Yanga wana mchezaji hajamweka kwenye orodha ya usajili, Kwasi Atula yao.
Yao.
Yeye amefanyia operation ya goti, atakaa nje miezi 4.
Hiyo ni ya matibabu. Kutoka hapo ana miwili ya kumwangazia. Kwa sababu hata akipona minne usajili utakuwa umeshafungwa, hawezi kuingia. Kwa hiyo dirisha dogo atamtazamia. Kwa hiyo sasa hivi mimi naye tunaongea yupo kwenye kliniki. Lakini kacheza misimu hii.
Miwili
Kwa hiyo utasema Yanga amemsajili mchezaji anaumwa.
hapa.
Lakini kashaubonda afu kaumwa. Kwa hiyo swala la kuumwa kidogo linakuwa nje ya uwezo wetu sisi.
Hasa kama mshagundua tatizo lake na linatibika lina
Yes, yeah, inakuwa haina shida.
Hapo ndipo kwenye hoja kwamba unaangalia naumwa nini.
Na ubora wake akiwa haumwi.
Amemtolea mfano TNL. Hata Ferguson alishakumnunua Van Nistelrooy kutoka Uholanzi.
PSV Eindhoven.
Alikuwa majeraha na alipingana sana na ile kamati. Yaani ile kamati ilikataa kwamba asije, huyu
Asije
Sema kipindi kile sasa sauti anayo yeye.
mchezaji ameumia, mchezaji ameumia, akaambia hapana.
shehe, huyo ni mfungaji kabisa.
Yaani pamoja na kuumia huyu anatakiwa aje.
Mleteni. Kwa mfano mwingine wa Robin van Persie kutoka Arsenal. Ferguson alimchukua akaenda naye kwenye kambi ya mazoezi ya Manchester United. Akasema mnamuona huyu Van Persie nimemleta Huyu anaumwa. Kwa hiyo kwenye mechi hatocheza kama nyie. Lakini huyu anatupa ubingwa. Wachezaji wawili wakaanza kucheka, Ferguson akageuka hivyo akanyamaza. Akasema huyu anaumwa, anatupa ubingwa. Van Persie akaa kwenye mazoezi ya full session afanye na wenzake kwenye baadhi ya hizo siku. Lakini huo msimu alimaliza top scorer na aliwapa United Premier League. Sio, umeelewa? Yes, kwa hiyo kocha anajua namna ya kucheza nao. Ni mtu anaumwa nini, anaponaje?
Nimejifunza kitu kimoja hapa Abisai kwa kauli ya Ahmed, idadi ya siku ambazo timu mwenyeji inabidi wa kuaccommodate. Inaonekana wanatakiwa waanze kesho Gaborone sasa. Na
Ambayo itakuwa tarehe 19.
Yaani maana yake tafsiri ni kile ambacho nakwambia kwamba mkishajua njia ya vita inakuwa haiwasumbui.
ndio.
Yaani nyinyi mnaingia kwenye track kabla ya wao hawajawapokea.
Sawa.
Maana siku nyinyi mkiingia sasa kwenye ule utaratibu wa kikanuni, tayari nyinyi mlishajitengenezea mazingira yenu rahisi. Mnaweza kuambia jamani, asanteni kwa ukarimu, sisi tunajiweza, au tu sawa, haina shida.
Sasa bana, tutarejea, lakini kwa sasa twenzetu kule Juba, Sudani Kusini. Rashidi anafikiri kwa ni pahovyo sana, pana vumbi sana, lakini tutajua tu kama hayo mambo yako hivyo. Na kwa sasa naungana na Musa Kawambwa, mtaalamu mwenyewe wa hizi kazi, mzee wa U Live, mzee wa upupu, mzee wa maji ya mdimu, ndugu yangu mwenyewe kabisa. Bwana Musa, habari za
Mazoezi bado yanaendelea. Kumekuwa kuna ugumu of course wa namna moja au nyingine, kwa sababu hapa Juba hakuna viwanja vingi vya mazoezi. Kwa hiyo kiwanja ni kimoja tu ambacho kinatumiwa na ndo uwanja ambao Azam FC watacheza mchezo dhidi ya El Merreikh Bentiu. Inazungumzia uwanja wa Juba International. So kumekuwa kuna mpishano, El Merreikh wanatumia uwanja huo huo, Jamus anatumia uwanja huo huo, na timu karibia zote ambazo zinashiriki ligi ya hapa Sudani Kusini wanatumia uwanja huo huo. Kwa upande wa wachezaji wa Azam FC, mchezaji ambaye anaonekana bado hayuko fit ni Himid Mao ambaye yeye anafanya mazoezi binafsi, bado hajajumuika na wenzake, lakini kikosi kizima kiko kwa sawa sawa kwa wale ambao wamesafiri mpaka huku, na mwalimu Frohai Benge ni kama vile anaendelea kutoa niseme ujumbe wake ni mmoja tu kwamba hampangi mtu kutokana na jina. Hata Jafe Kitambala Bola baada ya kutua hapa, labda mentality ingekuwa kwamba angekuwa anaanza moja kwa moja, lakini anakutana na hiyo challenge kwamba inabidi apiganie nafasi kwenye mazoezi ili aanze. Kama hatokuwa fiti ataanza Saduni, kama hatokuwa fiti ataanza mtu mwingine yoyote. So hata wale wachezaji ambao wamejiunga na kikosi kutoka kwenye timu ya taifa kina Faisal Salum inabidi wafanye kazi sana ili kumshawishi mwalimu, kwa sababu wao wana kama wiki mbili ama wiki moja, lakini ukiangalia kuna wenzao ambao walianza na kikosi cha Azam FC kuanzia kule Karatu, baada ya hapo wakaenda Kigali Rwanda, na sasa hivi wako hapa. Kwa hiyo wana muda mrefu kidogo na kocha Ibenge, kwa hiyo inakuwa rahisi kuwafahamu wale kuliko hawa ambao wamejiunga. Lakini ukiachilia mbali hapo, mchezo ambao utapigwa Jumamosi dhidi ya El Merreikh Bentiu ni mchezo ambao una taswira ama niseme sura tofauti sana na michezo mingi ambayo imepita, kwa sababu kuingia na mentality ya kusema kwamba unakwenda kucheza dhidi ya kikosi ambacho hakina labda kiwango kikubwa kidogo inaweza ikaathiri kikosi. Kwa hiyo wanawachukulia kama opponents ambao ni wagumu, opponents ambao inabidi wafunge Full kikosi ama full squad ili kwenda kumenyana nao hiyo Jumamosi.
Musa, hebu tueleze hapo Juba pakoje? Unajua watu tukisikia Juba Sudani Kusini tunahisi kama ni sehemu fulani hivi ndogo ya haiko. Hebu tuelezee tupate picha, Juba pakoje, mazingira yake, hali ya hewa, majengo labda na nini. Kiwanja umeshatuambia kiko kimoja tu. Hebu tueleze na vitu vingine vya Juba angalau tupate picha ya.
Ni sehemu ambayo naweza nikasema ndo kwanza wanaanza kuijenga. Kumbuka hata uhuru hawajapata miaka mingi sana kutoka ile Sudani ambayo tunaifahamu kihistoria. Kwa hiyo ukiangalia mji wenyewe, maeneo mengi sana bado hayajaendelea kiasi hicho, na the fun thing, kitu ambacho cha kufurahisha zaidi ni swala zima la fedha. Yaani unapochukua kwa mfano dola 100, dola ya Kimarekani dola 100, ukienda kuichange unapata mzigo mmoja mkubwa sana, na hata kuubeba inakuwa ni shida. Alafu huo mzigo unaweza ukasema kwamba labda ni fedha nyingi, lakini kwa hapa Juba kula tu labda kwa mfano unataka kula wali ubwabwa maharage, unaweza ukatumia shilingi 50,000 ya hapa Juba. Kwa hiyo fedha yao inakatika kwelikweli, yani unabeba mzigo mkubwa, lakini ukienda hotelini unataka tu kula kitu kidogo ama hata kunywa, basi unabidi pia utoe hizo noti. Noti zao ni kubwa hivi. Kwa hiyo watu wengi tunashangaa kutoka Tanzania, yani ni kitu ambacho kimetufurahisha sana. Lakini hali ya hewa kwa sasa hivi wenyewe unaweza ukakuta hata wamevaa makoti, wanasema kuna kabaridi. Hiyo ni nyuzi joto 32 33, ambao kwa Dar es Salaam ama Tanzania kwa ujumla 33 ni joto kali sana, na wanafika mpaka nyuzi joto 40 mpaka 45, inategemea na majira ni majira gani. Lakini kwa sasa hivi hapa Juba wenyewe wanaona ni kama kuna baridi. Huo ni utofauti mwingine ambao pia nimeuona. Kuna bodaboda nyingi sana na bajaji, ni usafiri ambao unatumika. Daladala ni sijaziona kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo bajaji, bodaboda ndio usafiri ambao unatumika sana, na hiyo najua ni kawaida of course kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, umekuwa ni usafiri ambao pia umepata jina kwa kiasi kikubwa. So katika swala zima la makabila, labda niseme hawa ethnics ambazo ziko hapa, wapo wa Ethiopia, wapo Eritrea, wapo wa Kenya, wapo Uganda, wa Tanzania pia kwa kiasi. Kwa hiyo kuna mchanganyiko kidogo tofauti na nilivyokuwa nafikiria ama watu wengi wanavyofikiri kwamba huku hakuna mchanganyiko wa watu. Kuna mchanganyiko wa raia mbalimbali kutoka katika hizo nchi, na yes, so hayo masuala mengine nadhani pia tunafahamu security wise sio kubwa kiasi hicho. Kwa hiyo inabidi pia hata katika movements ambazo watu wanazifanya uwe makini. Ikishafika saa 2 hivi usiku usipende sana kuzurura, inabidi uwe ndani.
Kwa kumalizia tu picha ambayo tunaipata Sudani Kusini, ukiacha rangi yao kwamba ni weusi sana, lakini wanaonekana wengi ni warefu. Kuna watu wenye kimo cha ngoda ngoda huko.
Kiukweli Pasco, mimi katika maeneo labda tuseme hapo Tanzania, watu wengine huwa wananiita mrefu, yani kwamba Musa wewe ni mrefu nini, lakini huku mimi ni shoti. Yani moja kati ya watu wafupi sana ambao Juba hapa ambao wanaonekana wakiwa wanatembea. Hawa jamaa ni warefu, yani wamebarikiwa hiyo. Ni warefu sana. Nadhani kama tunapima ile basi utakuta ni labda mtu mfupi sana na futi 5'9 au 5'10, lakini wengi nadhani wanagonga 6 kwenda mbele. So wamebarikiwa kwenye hilo. Ni moja kati ya nchi ambazo zina ile mingongoti tunasema. Ya, ni warefu sana, na ndio maana hata mchezo ambao hapa unatamba sana, hata ukiangalia katika taarifa zao za michezo ni basketball, mpira wa kikapu. Wanafanya vizuri sana na hata watu mbalimbali wamewekeza kwenye basketball kuliko kwenye football. So na vimo vyao vinawabeba.
Nikushukuru sana Musa Kawambwa. Kama una lolote labda la kutuambia pengine hatujakuuliza.
Nadhani hakuna, kwa sababu bado tunaendelea na mazoezi. Hapo leo kutakuwa kuna mazoezi saa 9. Kwa mara ya kwanza kutakuwa kuna session ya jioni, ama niseme ile alasiri, kwa sababu toka tumefika hapa mazoezi yalikuwa ni asubuhi saa 3 ama saa 5, lakini sasa kuanzia leo timu itaanza kutrain kuanzia muda ule ambao mechi utachezwa, kwa sababu mechi inategemewa itakuwa saa 9 huku, itakuwa saa 10 kwa huko Afrika Mashariki.
Asante sana. Huyo ni mwenzetu Musa Kawambwa ambao yuko kule Juba, na hali unaoiona ni kutokana ni kwamba yuko Juba, ndio maana una delay nayo imekuwa kubwa, kutoka swali mpaka jibu kuna second nyingi sana zinapotea. Yuko Juba.
Sijui kasema sababu alikuwa Gaborone, ya Gaborone wameendelea. Kwa hiyo Juba wanajitafuta kwenye internet, kwenye nini, kwa bado kuna safari ndefu kidogo. Na mji bana ndo unajengwa.
Sasa umeamini kwamba nilivyokuwa nimetoa ule mfano unaelewa sana na maelezo ya Musa Kawambo, au sio?
Wanataka kufananisha kule na Juba.
Musa umemuuliza swali na Musa katupa maelezo mazuri. Maelezo mazuri kabisa. Na kabati nzuri katuelezea hadi miili yao ilivyo. Kwa mtu kama sasa mtu kama Ngoda inawezekana labda akapita mtaani akajua labda mtoto mdogo.
Sasa sioni huo mfanano.
Mtoto wa nani yule? Mtoeni jamani magari. Kwa mujibu wa story ya Musa Kawambo.
Unajua futi 5 na inchi 10 ni kama kimo cha Aucho
Mtu mrefu.
Sasa sina, yani huyo ndo mfupi.
Ndo anaonekana mfupi kule.
Sasa kama huyo ni mfupi
au kimo changu mimi. Kimo changu mimi 5'11.
Yeah.
Ndo mfupi kule.
Yani wewe mfupi sasa.
Kule.
Sasa mfikirie.
Kwa sababu wewe na Kawambo kwani mmepishana urefu?
Sasa Ngoda mimi ananifika hapa.
Sasa mfikirie kama sasa mfikirie afu kule kuna
Sasa kama Ngoda mimi hivi ndo mfupi.
manake kule
Moja ya vitu ambavyo huwa tunataniwa sana mtandaoni ni kwamba hakuna mtangazaji wa mpira wa Azam mrefu.
manake sasa kule, manake kule kuna Ibwe.
Wewe usitake niseme ninavyosemaga. Maki mpo kama watano hivi.
Manake kule kuna Ibwe. Manake kule Ibwe hawezi kumruhusu akatembea, hawezi kumruhusu akatembea peke yake.
Do. Na Kudabash.
Kwa lazima wamshike mikono. Ashikwe huku, wanavuka naye.
Kwa hiyo wakaniambia
Waenda naye sokoni au supermarket, kwa sababu unless otherwise wanaweza wakamkanyaga kwa sababu anakuwa mdogo.
Sudani Kusini
Naweza kaamini labda huyu mtoto
Au wakisimama hivi wanasikia sauti ya juu inatoka wapi? Mpaka waangalie chini.
huyu mtoto babake yuko wapi? Umeona? Kumbe akirudi Tanzania ni mtu ambaye
Ana kimo chake kabisa.
ana kimo chake vya kutosha. So
Bana tutoke Juba twenzetu Kigali. Mimi namtania Ngoda sababu anko wangu. Sasa wewe utajuana naye mkikutana naye.
Sasa mbona Mpenja mmemwacha kwenye hili?
ngo
Mpenja mbona mmemwacha kwenye hili?
Mpenja
Sisi tumesema watangazaji wote wa mpira wa Azam ni wafupi.
Pasco
alafu na
Na mimi
amejitoa.
kwa
nikiwemo.
Hapo sawa.
coincidence yao
Maana kuna Injo, kuna Pasco, kuna Ulama, Mpenja.
Kidedea
Ili jambo tutakwenda kuzungumza na Baruani kwa sababu ndo alitupokea mapema.
Ibwe Baruani
Na yeye kwenye interview yake inaonekana alikuwa mfupi, unanyumbulika.
Tumuulize kama ilikuwa ni mpango wa kampuni au
Juba, Musa utakuwa unaenda Juba.
bana Juba hatupati kazi.
Mechi zote Juba utaenda Musa Kawambo.
Hapana, Jesse, tutampeleka Jesse sasa hivi.
Jeze kavi?
Sasa hivi tutampeleka
Jesse
Hapo Jeze sawa.
Bana kule Rwanda wapo Singida Black Star na sisi mwakilishi wetu ni mwenzetu Innocent Alois. Ulizoea kumuona akitokea kule kwenye jiji la Mwanza. Lakini kwa sasa amesafiri. Unajua kutoka Mwanza kwenda Kigali sio mbali. Unaweza kupita hata shortcut tu ya Kahama, mambo yakawa mazuri. Na kwa sasa Innocent naona kama uko mazoezini kabisa, tumeenda muda mzuri. Innocent bana, habari za Kigali?
Naam, asante sana, asante sana. Hapa ni katika uwanja wa Kigali Pele Stadium, uwanja ambao mchezo wa kombe la shirikisho Afrika unatarajiwa kuchezwa hapa siku ya Jumamosi, Lions dhidi ya Singida Black Stars kutoka Tanzania. Nipo na mwalimu, nipo na msemaji wa klabu hii ya Singida United, Hassan Masanza. Yeye atupitishe safari ilikuwaje kutoka Tanzania kuja hapa Kigali, lakini maandalizi kuelekea katika mchezo huu yapoje mpaka hivi sasa. Hassan, habari ya asubuhi.
Mimi naitwa Hussein.
Na Hussein, sorry, Hussein Masanza, baridi ndugu yako.
Baridi hiyo imekuchanganya.
Naam, Hussein, hebu tuambie safari ilikuwaje toka jana, lakini leo hii tunaona tuko hapa kwa ajili ya maandalizi. Hali ya wachezaji poje, hasa ukizingatia hali ya hewa ukiacha ile ya Tanzania?
Kwanza tunamshukuru Mungu tumefika salama Kigali na tumepata mapokezi makubwa sana kutoka kwa ubalozi wa Tanzania ambao uko hapa, umetufanya tujisikie tuko nyumbani. Kuanzia tunatua katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa pale Kigali, mpaka muda huu tuko mazoezini, ubalozi uko nasi sambamba. Kwa hiyo ni safari ambayo imekuwa ya mafanikio na imekuwa smooth kutokana na ushirikiano ambao tunaupata, lakini tuko salama sana. Mabingwa wa CECAFA 2025 tuko salama kweli kweli. Tumekuja na juu na uzuri nyinyi mmekuja hapa mazoezini, mnajionea kinachoendelea. Wachezaji wana morali ya kutosha na tuna siku chache tu kwa sababu mechi ni Jumamosi, kwa maana yake tuna leo na kesho tu za kujiandaa. So kila kitu kinaenda vizuri kwa upande wetu.
Okay. Asante.
Masanza, tunafahamu kwamba mmetoka kwenye heka heka za maandalizi mazito ya michezo ya CECAFA ambayo imehitimika baada na kwa nyie kuchukua ubingwa. Unadhani kwa namna gani ubingwa ambao umeupata kwenye michuano ile unakwenda unaongeza chachu kwenye kutafuta matokeo kwenye mchezo huu unaokuja?
Kwanza mashindano ya CECAFA yameisha na sisi focus yetu tumeihamishia kwenye michuano ya CAF. Lakini kuna confidence obviously kwa sababu hatujashiriki tu CECAFA, tumelichukua na kombe lenyewe. Kwa hiyo obviously kuna confidence ambayo imeongezeka kwenye timu yetu, especially kwa wachezaji, lakini pia wachezaji wetu wengi wamepata amani baada ya kuona tumeleta watu ndani ya timu wenye experience kubwa na bado wakiwa kwenye ubora ule ule. Tunaye Chama, tunaye Aucho ambaye ana experience kubwa na michuano kama hii na michuano yote mikubwa. Kuwepo ndani ya timu, tafsiri yake usalama unaongezeka na uimara wa kikosi unaongezeka. So yeah, CECAFA kwa namna moja ama nyingine ina mchango wake, lakini sasa hivi focus yetu yote ipo kwenye michuano hii ya CAF ambayo ni mikubwa zaidi kwenye ukanda huu, kwa maana kwa upande wa Afrika, michuano ya Afrika, na confidence ambayo tunaenda nayo kwenye uwanja wa Pele siku ya Jumamosi ni kuhakikisha tunaenda kushindana. Tunawaheshimu Rayon Sports kwa sababu ni timu nzuri, ni timu ambayo inafanya vizuri na tunafahamu kwa hapa Rwanda ni miongoni mwa timu kubwa mbili za hapa. So tunajua kuna ile kupata ile hali ya kwamba tumekuja katika nchi ya watu na tumekuja kucheza na timu kubwa hapa. Lakini Singida Black Stars kwa namna ambavyo tumefika sasa hivi, mapokezi tuliyoyapata, tukiangalia hata namna watu ambao wanawasiliana na sisi, inatupa confidence kwamba hata hapa tutajisikia tuko nyumbani. Watu wengi wanataka kuja kuiunga mkono Singida Black Stars siku ya Jumamosi, na niwakaribishe tena. Uzuri hapa Azam wanaitazama vizuri. Niwakaribishe mashabiki wote ambao wako hapa wanataka kuiunga mkono Singida Black Stars, tukutane Jumamosi. Tunataka tuione nguvu yao majukwaani, kwa sababu wachezaji wetu sisi wanapata raha wakisikia zile shangwe. Mtu anaposhangilia Chama, unajua zile kuna mizuka Chama anakuwa anaipata, anakuwa mtu hatari sana. Tunataka tuwaone mashabiki wengi wajitokeze hapa, na uzuri lipo basi linakuja hapa kutoka nyumbani likiwa na mashabiki na wadau ambao wanakuja, na tumepakia mzigo wa kutosha wa jezi. Kwa tutafahamisha namna gani naweza kuwafikia ili majukwaani huku tupendeze chui watupu. Yaani kuwe na chui, mtu akishabikia anaona kabisa yule ni Singida Black Stars kindakindaki na amekuja kuipeleka timu yake kwenye hatua nyingine.
Kama ulivyosema mwanzo kwamba tayari wenzenu ni wazoefu ukilinganisha na nyie kwenye michuano hii ya kimataifa, ukiacha wachezaji wachache ambao mnao. Unadhani ugeni wenu kwa namna gani unawaongezea nguvu ya kufanya maandalizi mazito, maandalizi ya kina zaidi?
Ugeni ambao tuko nao ni timu, lakini ukiangalia safu ya benchi la ufundi pale kuna Gamondi, kuna Musa Ndo, kuna David Ouma na wataalamu wengine. Hawa wana uzoefu wa kutosha kwenye kikosi hali kadhalika. Lakini ugeni kama timu, yes, tunakuja kama timu ngeni, na kinachoenda kuamua matokeo ya mechi hizi sio ugeni, ni ubora. Kinachoenda kuamua matokeo ni ubora, na sisi ubora tunao. Ubora wa ligi yetu uko juu, na sisi wachezaji wetu wamecheza ligi ya Tanzania msimu uliopita kwa mafanikio. Ubora wa michuano hii na kikosi chetu unaenda kuamua nani ambaye amejiandaa vizuri, na tunaamini bila shaka kwa Singida Black Stars, Rayon Sports itakuwa mechi kubwa, mechi nzuri, mechi yenye mvuto, lakini tumekuja kushindana kaka, hatujaja kushiriki, na tutashindana watu wakiona timu inashindana uwanjani.
Okay. Kwa kumalizia, ongea na Watanzania kuelekea katika mchezo huu.
Watanzania kwanza, ni ujumbe wangu kwa Watanzania ni mmoja. Hii ni michuano ya kimataifa. Hatutaki kuona Mtanzania anapata unyonge kuishabikia Singida Black Stars kwa sababu ana timu yake nyingine. Kwenye jambo la kimataifa huwa tunaungana. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania waichukulie hii ni mechi yao, ni mechi ambayo wawakilishi wa nchi tuko hapa kwenye jambo la kitaifa. Tumekuja kupambana nchi ya ugenini kwa sababu tuna bendera pia ya Tanzania mabegani mwetu, na ndio maana ubalozi uko na sisi hapa. Kwa hiyo Watanzania wote waiombee dua timu yao, lakini wale ambao wako hapa Kigali tunataka tuwaone kwa wingi uwanjani, tujisikie kwamba wenzetu wamekuja kutuunga mkono, na kwa umoja wa Watanzania hatujawahi kufeli. Jambo lolote la Watanzania ambao tumeungana halijawahi kufeli. Kwa nini tufeli hapa safari hii? Kwa Watanzania hii mechi ni ya kwao, mimi nimeshaikabidhi kwao. Yeyote ambaye anaweza kufanya lolote ili Singida Black Stars ishinde, ili Tanzania ishinde, milango iko wazi, tunawakaribisha sana na tunaamini kwa umoja wetu wa Tanzania tunatoboa.
Asante sana, nikushukuru sana Hassan Masanza kwa muda wako, lakini tunawasubiri hao Watanzania wanaokuja kuwaunga mkono, lakini pia tunasubiri kwa hamu kuangalia nini mtakifanya baada ya kunyanyua makwapa kule Tanzania?
Naam. Tuna jambo linakuja kubwa na Azam nyie uzuri ni wenzetu. Kwa hiyo tutalifanya kwa ukubwa, tutawatangazia vizuri. Sherehe za ubingwa tumeziweka pause kidogo ili tumalize jukumu hili. Tukimaliza jukumu hili tutaanza heka heka namna gani tunashangilia ubingwa wetu kule nyumbani.
Okay. Asante sana kwa muda wako. Asante. Shukrani sana. Na ni Hussein Masanza huyo msemaji wa klabu ya Singida Black Stars ambao wako hapa kwa ajili ya mchezo wao wa Jumamosi dhidi ya Rayon, mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa Kigali Pele ambao ni moja kati ya viwanja mashuhuri katika jiji hili la Kigali. Studio.
Shukrani sana na tunakushukuru sana Innocent Alois kutoka hapo Kigali, na bila shaka kama kameramani anaweza akatuendelea kutupatupa mazoezi hapo, atakuwa ametufanyia la maana, maana ni mazoezi ya kawaida, sio ya kimbinu. Asante sana ewa namna hiyo ili wakati tunaendelea bana, tumesikia taarifa hiyo eh? Masanza tumemsikia.
Yeah, of course, ana timu nzuri kweli.
Kuna kitu kimoja Rashid, kabla hujaanza kuchangia, nilikuwa naona kuna kitu amekiongea Masanza, naona kina point kubwa.
Yep.
Ugeni ni jina la Singida, ila technical bench na wachezaji hakuna mgeni wa mashindano.
Yeah.
Nadhani hii ndio hoja ya msingi.
Yeah. Yeah, of course ndio ndicho nataka kusema kwamba ukiangalia Gamondi unaweza kusema ni amekuwa na bahati. Msimu wake wa kwanza anakuja Young Africans, anaipeleka Young Africans kwenye nchi ya ahadi. Baada ya miaka 25 Gamondi anaipeleka Young Africans Champions League. Mwaka wake wa kwanza akiwa na Singida Black Stars anaipa kombe la Kagame. Kwa hiyo anaingia kwenye historia ya kumbukumbu ya club. Ukiangalia experience yake kwenye mashindano ya CAF Champions League na Confederation,
Hivi robo haikuwa Miguel?
alikuwa yeye ya ile ya Mamelodi, alikuwa yeye Gamondi. Unaona? Na ana historia nzuri kwenye mashindano ya CAF kwa Confederation na Champions League. Lakini wana mchezaji ambaye yupo kwenye miongoni mwa wachezaji A-list kwenye swala la kufunga, Clatous Chota Chama ni miongoni mwa wachezaji, ukimention wachezaji 10 waliofunga magoli mengi kwenye Champions League.
Yumo.
Yumo Chama, yumo mule.
Ana moments huyo.
Ukimwangalia kuna Khalid Aucho.
The tank mwenyewe dokta.
Ana historia yake pia kwenye Champions League makubwa kayafanya. So ni timu ambayo ndio kile ambacho nilikuwa nakwambia kwamba Willet,
Hata huyo Anthony Trabi huyo amecheza ASEC Mimosas mechi zote mpaka anafika robo finali.
Trab, yes. Goalkeeper,
Hata Chuku
Yes, alikuwa na Rivers United.
goalkeeper Chuku Shakei, Shakira Shakei, Vita Club.
na Rivers. Akati anacheza Kongo pia alicheza.
Kwa hiyo unaona hicho kitu ambacho nilikuwa na kuelezea mwanzo kwamba hizi timu mpira wetu wa Afrika ukiona timu inakuja hivi usidharau, kwa sababu kwa experience tu ambayo mimi
Ulituambia ufanye utafiti. Jina la kuangeni lakini wachezaji
ndo hawa wile tunawaona, ulikuwa una wale Bravos walivyokuja wakafanya kitu cha balaa sana. Kwa hiyo hizi timu ambazo wewe unaziona kama ni ngeni kwenye majina, lakini huwa inakusanya wachezaji ambao wakienda kwenye hiyo tournament wanakuwa wao hawana ugeni, wanaenda kupeleka kile ambacho wamekuwa nacho. Kwa hiyo unaweza ukakuta wanapata matokeo mazuri kila siku, nyewe mnakuwa mko surprise, lakini kumbe ukiangalia in details unagundua wale walikuwepo mule ndani ya jina jipya ni watu wenye uzoefu na walishakufanikiwa, sio?
Sawa.
So kwenye mazingira haya ambayo Masanza anaelezea, ni mimi nimependa moja kati ya sentensi nzuri ameitumia kwamba linapokuja swala la kimataifa uwakilishwaji huwa tunakuwa pamoja.
Wamoja.
Kwa hiyo maana yake watu
Hivi huwa inakuwaga hivyo eh? Huwa inakuwaga hivyo eh?
Of course inatokea, lakini huwa sio sana kwenye kuona kama tunasapotiana.
Mi naona huwa inatokea isipokuwa kwa wale ndugu wawili, sidhani kama inatokea.
Lakini huwa inalazimishwa itokee.
Lakini kwa mfano
Kwa Singida anaweza kupata hiyo.
Singida anaweza
Singida anapata, Azam anaweza
Azam anaweza kupata.
kupata, Azam anapata.
akapata.
Azam kashapata zaidi ya mara mbili.
Mlandege anapata KMK.
Azam kashapata zaidi ya mara mbili.
Lakini kwa wale wawili ndo
Azam nakumbuka. Ndo ngumu eh?
Ni Azam ndiye ndio aliangusha, yes.
Kila mtu acheze mechi zake.
bado nimekupata vizuri sana Rashidi, lakini kabla tujarudi kwenye ligi kuu, mwenzetu Kambili yuko na yeye Angola.
Lakini sasa
Tutafanya utaratibu kuona kama tunaweza tukapata na kuzungumza naye bwana Elus Kambili, yuko Luanda ujue.
Okay.
Safari ya Yanga na Wiliete.
Yuko kule kota, tukimpata tutazungumza naye. Lakini kabla hatujamtafuta Kambili, kuna jambo lolote una la kuweka kwenye mechi ya Wiliete na Kwa dakika moja.
Na Yanga.
Kachero anakosaje bwana Kachero?
Ya mimi baada ya kuitazama mechi ya Yanga na Simba kwenye Ngao ya Jamii, uchambuzi wangu wa mazoea kuhusu Yanga ninaweka pembeni kwanza. Ile kusema Yanga bora anashinda anapita kwa sababu ya mabadiliko ya bench na ongezeko la wachezaji wapya. Kwa leo ni tarehe 18 Septemba, 18 Oktoba, 18 Novemba. Miezi hii miwili ndio nitaitathmini Yanga vizuri. Kwa sababu nishawahi kuona mfano wa Yanga kubadilisha bench. Akaingia Sead Ramovic, Yanga ilishindwa kwenda hatua ya robo finali klabu bingwa, ilishia makundi kwenye mechi dhidi ya MC Alger. Moja ya sababu, moja wapo kubwa ni mabadiliko ya benchi la ufundi na kumanage ule mchezo kulingana na muda aliokuwepo nao. Sasa hii inatokea tena kwenye mazingira haya. Yanga wapo na Romain Folz, amecheza mechi ya Simba ya ushindani, imemuexpose vile ambavyo huenda hakutarajia anaweza kaonyeshwa hivyo mapungufu ya timu. Hususan kwenye kumiliki mchezo. Anaenda kucheza mechi yenye aina ya mtoano kama ile ya Ngao ya Jamii dhidi ya Simba na timu ambayo haifahamu. Ondoa Simba na advantage, watu watamuonesha CD, watamuonesha video clips na wengine watamuelekeza pale pale, lakini hii ya Angola wanabidi wachimbe zaidi, si ndio hivyo? Kwa hiyo nachelea kumaliza kila kitu, ila nachoweza kusema wana group la wachezaji wazuri waliopita na wa sasa. Nataka kuona muunganiko wao kwenye michezo hii ya ushindani ndio nizungumze vizuri. Lakini kwa sababu ya nilichokiona mechi ya Simba na namna kocha alivyoanza kustruggle, nataka kuona mechi zao kwanza ndio. Kwa hiyo mimi mpaka Novemba 19 huko, miezi hii miwili nampa kocha matazamio.
Kwa Ramovic kwangu ilikuwa ni bad timing.
Unasema save the date, tunahifadhi hiyo tarehe, tutakumbushana.
Baada ya miezi miwili.
Na bwana vipi?
Saizi nashindwa kumaliza kauli kila kitu.
Mimi kwa yule Ramovic hiyo kwa Ramovic mimi kwangu ilikuwa ni bad timing. Yaani ni moja kati ya jambo ambalo niliona kama kuna kosa lilifanyika. Ilikuwa ni kumtoa Gamondi kwenye that time. Kwa sababu Gamondi alimechi vizuri sana na wachezaji. Yaani walikuwa wakifungwa wanafungwa timu, wakifurahi wanafurahi timu. Kwa hiyo Ramovic alivyokuja na sikudhani kama Young Africans angefanikiwa. Kwa hiyo alichokipitia ndicho ambacho nilikitarajia. Lakini kwa huyu bwana mdogo Romain Folz anaweza kufanikiwa.
Bwana mdogo kwa maana umri wake yeye na Gamondi.
Umri wake pia na CV yake kwenye kazi. Umeelewa? Kwa hiyo unaona ni anaweza kufanikiwa kwa sababu kwanza amekuta timu ambayo haina pressure kubwa kuliko Ramovic ambavyo alipewa. Kwa sababu Ramovic kila mechi kwake ilikuwa ni pressure.
Kaka wamemuongezea watu, unajua rais wa Yanga amesemaje?
Unaelewa? Kwa sababu
Hili ndio dirisha ambalo wamesajili wachezaji bora kuliko wakati wote. So wana expect kocha deliver kwa sababu huna excuse.
Yes. Yeah,
Kila nafasi una wachezaji wawili na kuendelea.
na mimi nakubaliana.
Kwa hiyo usije ukasema nilimkosa Kabombe ndio maana alivyocheza Rashidi sikucheza.
Nakubaliana na hilo na
Kwa hiyo the pressure kwenye hii michezo ya awali ipo constant kwa sababu Yanga wanataka kwenda group stage. Kwa hiyo chochote kinachotokea hapa kwake kitamtingisha.
yeah, of course mimi nakubaliana.
Hana luxury, yani sasa hivi Yanga hana luxury ya kupoteza kitu.
Sasa kitu pekee ambacho Yanga inabidi wakubaliana nacho pia. Kitu ambacho Yanga inabidi wakubaliana nacho pia. Wakati wanafanya scouting ya kumtafuta Romain Folz, niliwahi kusema hapa, rekodi ya Romain Folz kwenye nafasi ya benchi la ufundi, mabenchi yote alipopitia, ilikuwa hairidhishi. Kwa ufupi ni kama mtu ambaye alikuwa hatoshi.
Alikuwa hajajipambanua vya kutosha kwa sababu amekuwa msaidizi sana.
Ni kama alikuwa hatoshi, alikuwa hatoshi kuwa kocha mkuu wa Young Africans.
Mara chache amesimama mwenyewe.
Lakini kuna mabadiliko ya kiteknolojia na mitazamo. Mpira umeondoka kwenye mazingira yale ya zamani ambayo tulikuwa tunaamini. Sasa hivi wanaamini zaidi kwenye weledi wa mtu na utayari. Young Africans ndicho kitu ambacho kimewashawishi kumchukua Romain Folz. Wakiamini ni mtu ambaye ana idea kubwa ya football, ana uwezo kumanage mahitaji na changamoto ya mpira wa kisasa, na anaweza kumanage group kubwa la wachezaji wenye quality, si ndio?
Sawa.
Sasa kwenye hiyo kwenye huo huo wasifu, Young Africans inabidi wakubali kwamba kuna kitu Romain Folz atakipandikiza, na wenyewe wanajua ni viongozi wa mpira. Huwezi kupata timu nzuri kama ambavyo unawasha taa.
Inachukua muda.
Utapata, itachukua muda. Kwanza ataishi kwenye malengo yenu ya hii, kwa sababu ni moja kati ya klabu ambayo lazima ipate matokeo, no excuse.
Hao wachezaji wapo.
Si ndio? Na wachezaji wapo, si ndio?
Kwa ligi yetu wanayo.
Kama mechi ya Simba na Yanga ambayo tumeshuhudia juzi. Mimi ukiniambia nimeona nini kimbinu kwenye ile mechi, nitachelea sana kujua nini kwa kinafanyika, lakini naweza kukwambia wachezaji ambao walikuwa bora sana kiwanjani na ndio ambao walipeleka matokeo.
Kwa hiyo manake hicho ni kitu ambacho Romain Folz amekishikilia, ambacho hiki pamoja na kuitengeneza hii timu lazima tupate matokeo.
Ndio.
Sasa ndio maana unazungumzia hilo group kubwa la watu. Ukiangalia kwa haraka haraka unaweza kusema kama is headache. Wachezaji ni wengi, quality kubwa na wote wanataka kucheza. Kwa muda unahitajika. Lakini katika huo muda unaohitajika ni lazima Young Africans ipate matokeo hata kama icheze vizuri. Kwenye hiyo package ya kucheza vizuri atakuja nayo baadaye wakati muda unaendelea, wakati huyo anatafuta sawa watu. Leo hii ameanza kutuintroduce Azizi Andabwile. Watu wamempenda, watu wamemfurahia alivyocheza, si ndio? Ni mtu ambaye tulimkatia tamaa msimu uliopita. Kiongozi wa idara ya habari Ali Kamwe alipiga hadi magoti kwa kutaka watu wote waliombeza kwa yeye on behalf kwamba tunaomba msamaha Azizi Andabwile. Unaelewa? Manake Romain Folz amekuja kuintroduce mtu mpya. Sasa kuna hili bado kuna watu wengine hatujawaona kwa nafasi. Tunamzungumzia Dumbia, hatujamuona kwa kujitosheleza. Japo kuna kitu anataka kutupa huyu. Ukimtazama Koma ana kitu, unaelewa? Kuna Mudathir ana jambo, kuna Pacome, kuna Nzengeli, kuna umeona hivi vitu. Kwa hiyo kuna watu wengi ambao lazima Romain Folz apate muda ambao huo muda wataenda kuitengeneza timu bora kama namna ambavyo Gamondi aliipatia.
Sema sawa sawa. Na huo muda natakuwa upate katika ratiba ambayo iko very tight.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nadhani tusubiri ile Novemba 19 tutakaa hapa tutajadiliana tena
Ukiwa mkubwa hakuna kulalamika. Yeah.
Tuone tathmini atakuwa amesogea wapi.
kuona mambo yamekwendaje, lakini pale kwa Dumbia mtu yupo.
Yupo eh?
Yani kuna saa mpaka unatamani
Dumbia na Keita eh?
Kekue.
yule Dumbia anakuwa juu chini anacheza na Bikamara. Hiyo timu ingekuwa balaa sana hiyo.
Hata mimi nimevutiwa na hawa watu. Yaani kwa Yanga nimevutiwa na Dumbia, Simba nimevutiwa na Nabi. Huyu Nabi atamponza Fadlu.
Basi ishia hapo hapo. Bana, mawasiliano bado yanaendelea kufanikishwa kule Angola, yakiwa sawa tutawasiliana na mwenzetu, lakini kwa sasa turudi kwenye ligi ambayo rasmi ilifunguliwa siku ya jana. Mchezo wa kwanza tukapata na goli zuri tu na kupitishwa kwenye michezo kadhaa ambayo imechezeshwa jana, ilikuwa ni miwili. KMC imeanza vizuri ligi kuu ya NBC mara baada ya kuifunga Dodoma Jiji goli 1 jana Jumatano jioni kwenye uwanja wa KMC Complex Dar es Salaam. Goli pekee la mshambuliaji Darwesh Saliboko aliingia kipindi cha pili lilitosha kuifanya KMC baki na alama zote tatu nyumbani, huku ikiingia kwenye rekodi ya kufunga goli la kwanza la msimu. Hem, tukatazame kidogo goli lenyewe.
La jukwaa anaanzisha mpira Hamisi Athumani, wanapambana sasa kikosi cha KMC. Darwesh Saliboko, Saliboko! Super sub Darwesh Saliboko anakwenda kuchomekea sasa kwa kujipanga kwa ajili ya kwenda kuyakata mayeno.
Goli kwa upande wa KMC imefungwa na mchezaji namba jezi namba 10.
Wanaruka tu, wanakwambia wanangu wakishaburudika wanacheza hivi tu, wanangu wakisha enjoy mpira wanacheza hivi tu, wanapokea mashabiki wa KMC. Hiki ndo kile ambacho alikuwa anakitaka, linakuwa ni bora kwanza la msimu.
Haya, shughuli ndo hivyo.
Anafungwa.
Wakati Saliboko akiweka rekodi ya kufunga goli la kwanza la msimu, opposite yake kwa Ally Salim anakuwa kipa wa kwanza kufungwa goli la msimu. Hajaanza vizuri na timu yake ikipoteza namna hiyo kwa goli zuri kabisa. Alikuwa Chambo ile alitoa assist ile. Moja ya pasi nzuri sana.
Moja kati pasi nzuri.
Lakini kuna watoto wawili walianza kwenye hii mechi. Kuna ule dogo under 17 alianza namba 9, huyo mwajizi namba 19.
Huyo anaitwa Juma Sagwe.
Sagwe. Nadhani huyu kijana
Ana kitu.
atunzwe. Kuna baadhi ya vitu naviona wamekosa tu mlainishaji. Ukipata mlainishaji huyu dogo anaweza akafanya jambo. Na kuna mwingine alivaa jezi namba 50 pia. Hao wawili ndio mechi yao ya kwanza ya ligi kuu kwenye maisha yao.
Huyo nani? Somebody
Alafu kacheza kama mzoefu kweli katikati pale, kachafua sana.
Levocatus Tondi. Mtoto wa kocha huyo. Huyo dogo anacheza kiungo pale.
Ndio huyo anasema akikosea babake anaenda kumpiga mitama.
Huyo huyo. Tondi. Tondi nilimuona kwenye michuano ya CECAFA. Katika wale wachezaji ambao walikuwa na top performance, ukimuondoa MVP yule Dao Memel kutoka Apere, mchezaji mwingine alikuwa ni yeye, kwa sababu alipata man of the match mbili kama ambavyo alifanya Clatous Chota Chama.
Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na performance nzuri kwenye michuano ya CECAFA. Kwa hiyo KMC wanaye kwenye midfield. Tena anawapa balance nzuri kwa sababu mguuni anajua kuupasia na anajua kusaka, kwa maana kucheza aggressive. Kuna huyo Tondi anaweza kwenye midfield na Ken Mwambungu, wanakuwa wawili, alafu mechi za mwanzoni walicheza na Pipino. Kwa walikuwa na midfield ya wachezaji watatu ambao walikuwa very aggressive kwenye midfield yao. Ana kitu. Na huyo Juma Sagwe alifunga goli mechi ya Mlandege, goli lilitokana na kona mechi ya CECAFA.
Vijana wawili kwa kweli.
Kwa hiyo wanamtumia yeye kama chaguo la kwanza, then baadaye anakuja Oscar Paul, baadaye Haaland yule striker.
Ile
Mkrim.
Tuache tu kwanza, tuende kwenye mechi ya Coastal Union. Twende Tanga sasa Mkwakwani kwenye mechi ambayo ilichezwa
Sijamuelewa Pasco je.
sijapenda.
usiku. Wanasema katika mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC jana Jumatano, Coastal Union iliichapa Tanzania Prisons goli 1-0 kwenye uwanja wa Mkwakwani Tanga.
Chako lake sijapenda.
Cleophas Mkandala alifunga goli pekee la ushindi kwa Coastal Union na kutangazwa pia kuwa nyota wa mchezo huo. Tukalitazame goli lenyewe afu tarudi hapa kwa maneno mawili matatu.
Kaupiga mwenyewe mpira mrefu huku katika eneo la ulinzi. Umefanikiwa sana Tanzania Prisons, wamefanikiwa sana eneo la ulinzi. Weka pasi nzuri sasa, Bakari Msimu, watu wamekula zote, lakini mwamuzi akitoa advantage. Nafasi tena nyingine, anajaribu kusogea kwa Makambo Athumani, nafasi kwa Coastal Union. Oh, ndani ya kamba, bao la kwanza kwa Coastal Union. Bao moja zuri sana lilipikwa likapikika. Cleophas Anthony Mkandala, na akiwa anawapigia makofi mashabiki wa Coastal Union. Bonge moja bao linafungwa Mkwakwani katika dimba hili, mechi ya kwanza ligi kuu ya NBC. Cleophas Anthony Mkandala, bao moja murwa, bao moja matata.
Sawa kabisa, hapo ni Mkwakwani Tanga. Tanga kumenoganoga, eh? Mambo mazuri.
Atakaye na aje.
Haina tabu. Hongera sana kwa Coastal Union kwa kuanza vizuri. Ni vizuri ukiwa nyumbani uanze vizuri, mambo yawe mazuri namna hiyo. Na goli la mapema leo tulisema la Saliboko limeingia kwenye records, lakini kwa haraka haraka nikutajie magoli mengine kwa misimu mitano, kwa maana saa mingine minne nyuma, ambapo magoli yalifungwa ya kufungulia msimu. 2021-22, goli la kwanza la msimu lilifungwa na Shiza Kichuya kwenye ushindi wa goli 2-0 wa Namungo dhidi ya Geita Gold. Aliingia kwenye rekodi hiyo Shiza Kichuya. Msimu uliofuata 22-23, Ruvu Shooting walishinda goli 1-0, goli la mapema sana alifunga Ali Mwale. Kijana sijui yuko wapi kwa sasa, kwenye misimu kadhaa hivi nimekuwa simuoni akifanya mambo yake. Msimu uliofuata wa 23-24, Elias Maguri alifunga goli 1 kwenye ushindi wa goli 1-0. Geita walianza msimu vizuri.
Kuwepo hii mechi.
Unaikumbuka hiyo mechi eh?
Mbalali alipigwa cross moja akaipiga header mapema kabisa.
Mbalali kule. Akapiga heda ya maana kama dakika 5 hivi kitu kama hicho mpaka paka kucha.
Chomoa chomoa na wewe.
Ukiacha hiyo msimu wa 24-25 kwa maana wa nyuma yake kabla ya huu, Crispin Ngushi kwenye mechi na Mashujaa, Mashujaa akicheza na Dodoma, goli 1-0, na ndio ilikuwa goli la kufungulia msimu. Na mwaka huu ndio Darwesh, hapana,
Na goli la pili ndo likampeleka Yanga Afrika. Si ndio? Sababu alifunga magoli yanafuatana fuatana.
Yule alitoka Mbeya Kwanza.
toka Mbeya Kwanza kwenda Yanga.
Lai kwamba ya kwanza ile
Msimu huu hapa ametoka Yanga hapa tayari.
Huku Mashujaa ametoka Yanga kwenda Mashujaa.
Kwa misimu miwili ilikuwa ishapita.
Lakini kwa moja ya goli zuri sana.
Na mimi msimu mmoja kwa sababu kule alicheza nusu msimu. Yanga akamsajili Shadow.
Sasa twende kwenye ndo wao Darwesh Saliboko ndo amefunga naye jana.
25 26.
Kwenye misimu mitano hapa tumeweka kwa haraka haraka Darwesh Saliboko.
Darwesh. Na muda nayo. Na muda nayo.
Mchezaji muda
Unajua Madarueshi.
kwa mlengo mwingine yes, lakini hapa tumetumika kama jina Darwesh Saliboko.
Watu wenye misimamo.
Namkumbuka huyu alikuwa kwenye, yani mtu ambaye alimkosesha namba kwenye national team under 17 kapotea, yeye yupo kwa sababu wao ndo walikuwa namba 9 wanategemewa Serengeti Boys, yeye na Mkomola Yohana.
Darwesh. Mkomola naye yupo.
Sasa uaktivu wake kwenye ligi yetu na Saliboko, automatically Saliboko anaonekana bado alicheza kidogo Tabora, alafu akapotea raundi ya pili.
Msimu uliopita Mkomola alikuwa Tabora. Afu akaja kuna timu hapa akupata nafasi ya kucheza. Ila alikuwepo.
Alianza mechi za mwanzoni, baadaye
Aka nini? Alikuwa Tabora.
ilikuwa Tabora. Lakini Saliboko tunajua yupo
Saliboko ile akapambana kwa sababu Lipuli amezima na Nonga.
Lipuli ile.
Na kina Miraji Athumani Sheva amezima na kina Steven Mganga, Freddy Tangalu,
Kuanzia mbao huko, si mbao.
Wote.
Malemo Ali Mtoni Sonso, Mohamed Yusuf
Amecheza nao, yes.
Kwa hiyo nataka kusemaje?
goalkeeper yule.
Mkongwe hapo.
So mkongwe alienda bado mdogo.
Novatus yule beki wa kati aliyoipita Simba.
Kwa sababu hiyo unakwambia Serengeti Boys yao hiyo kapteni Dickson Job.
Hiyo nakwambia 2018 hiyo.
Kwa hiyo huwezi kusema mkongwe mkongwe. Mkongwe labda hali.
Hii sio Abisai anavyomuelezea.
Batu. Kwamba ameanza kucheza ligi kuu mapema. Sijui umeelewa hapo.
Hiyo mimi
Ila hili ndio la muhimu zaidi katika historia ya kufunga goli la kwanza kwenye maisha yake.
Bana, tukimbie hapo nikutajie michezo haraka haraka ya leo. Leo kutakuwa kuna michezo mitatu ambapo Fountain Gate wanacheza na Mbeya City majira ya saa 8 mchana pale Tanzanite Kwaraa. Mashujaa watacheza na JKT Tanzania saa 10:15 kwenye uwanja wa Lake Tanganyika kule, wakati Namungo watacheza na Pamba majira ya saa 1 usiku kule Ruangwa Majaliwa Stadium. Kwa hiyo ndio ratiba ya michezo ya leo kama ambavyo inaonekana hapo. Kwa hiyo sisi tunamaliza saa 6 hapa, tunapumzika saa 2 tu, afu baada ya hapo tuseme saa 1 kwa sababu build up itaanza saa 7.
saa 1 bili hapo inaanza saa 7.
Kwa kuna saa 1 tu ya kupata lunch hapo, alafu unaingia moja kwa moja kwenye michezo.
Nilikusikia umesema mechi ya Namungo na Pamba mtu asikose. Hebu tupe kionjo, kuna nini hapo? Maana ulisisitiza kwa upekee.
Kwa namna ambavyo nimeiona Pamba na ninavyoifahamu Namungo, sijui umeelewa tofauti hapo na ninavyoifahamu Namungo, hii mechi nzuri.
Umeiona Pamba? Sawa.
Kuliko Mbeya City na Fountain. Kuliko Mbeya City na Fountain.
Au Mashujaa na JKT.
Mechi bora ngoja basi, sasa umeniuliza, ngoja nikwambie.
Kwa sababu
Fountain na Mbeya City kwangu mimi litakuwa kwa mechi bora ya siku. Lakini kwa habari ambazo bado sijazipata na mimi siwezi kusema hewani, kama kuna shida ya leseni na nini na nini, hizo sasa kwa sababu sio rasmi imenipunguzia mimi ile hamu ya kuona kwamba mechi itakuwa tamu.
Mara ya mwisho wamekutana 2022. Inapunguza mvuto. Nguvu. Itakuwa
Lakini kama imekuwa solved kabla ya mechi, hiyo itakuwa mechi bora.
Alafu kuna hiyo afu nafikiri hiyo ni kwa sababu hiyo ni kanuni. Yaani hiyo ni kanuni. Yaani sio swala si kwa sababu kuna nasikia hiyo kesi ipo
Ndio maana kwa sababu halijaenda public, to rest kesi yetu sisi mpaka hapo wanaohusika wakilisema sisi tutalijadili.
nasikia hiyo kesi ipo Fountain na Tabora.
hiyo ipo kwa Fountain, lakini maana Mbeya City naona waliwahi.
Yaani na Tabora pia kwamba kuna wachezaji
Mbeya City hawana shida.
Waliwahi kina Kelvin Kingo.
ambao hawana sifa ya kucheza ligi kuu.
Sasa kwa sababu hawajasema wao wala TFF, ndio maana nime rest my case until further notice.
Sawa, tumekuelewa. Sawa.
Until
Sijui tumeelewa.
Further notice. Mashujaa na JKT.
Lakini kwa Mashujaa na JKT ni naona kama mechi itakuwa na nguvu kubwa kuliko ufundi. Sijajua kwa nini nafikiria hivyo, sijui kwa sababu ya nature ya timu zenyewe.
Kwa sababu wote toka jeshini.
na kiwanja.
Uwanja hauna shida. Lake Tanganyika kwenye pitch hawana shida, unachezeka.
Lake Tanganyika unachezeka.
Kwa hiyo una mashaka na ufundi wa Ahmad Ally?
So ufundishaji. Yaani unajua ukiwa na umeona ile mechi ya Juve na Inter, Azam walikuwa wanaonyesha.
Kwa unaweza kucheza hivyo mwenzako akakutoa kwenye mfumo. Mashujaa wanacheza kwa nguvu sana.
Uliona ule upinzani wa kufunga wale ndugu. Ndio nachokimaanisha, ile hamu, ile unasaba wa JKT na Mashujaa utapelekea mechi kuwa tough sana.
Magoli 7, magoli 8.
Kwa hiyo kwa siku nzima ya leo,
Na mimi nachopenda ni kuenjoy ile.
Gusa achia tu.
kwa siku nzima ya leo mechi ipi itakuwa nzuri kuliko zote?
Sasa kutabiri jambo moja, kutokea jambo lingine ndio ikawa mechi nzuri zaidi.
Ni kingine. Unaweza ukashangaa ya Fountain na Mbeya City imetoka 4-4 hapo. Au yeye anasema ya nguvu ikatoka 3-3. Kesho akatutafuta kutuomba radhi.
Sijui umeelewa. Mpira kawaida huwa una tabia kumshikisha mtu adabu. Ulisemaje wewe? Mambo yanakuja tofauti. Kwa hiyo bana, na wageni wangu kabla sijawaleta hapa, rali unajua Morogoro kule ya Afrika.
Sawa, ya Namungo nitajitahidi. Ndio.
Afrika nini inaita?
Sasa ngoja tupate taarifa kutoka kule Morogoro alafu tuweke mambo sawa sawa. Kwamba mashabiki wa mchezo wa mbio za magari mjini Morogoro wamesema ujio wa mbio za magari za African Rally Championship umechochea uchumi kutokana na kuwepo kwa wageni kutoka mataifa ya nje. Mwanamchezo wetu Teresia Mwanga ametuandalia taarifa zaidi kutoka Morogoro.
Kwa mara ya kwanza kilele cha mashindano ya magari barani Afrika yanafanyika katika mji huu wa Morogoro, na hapa niko na mashabiki wa mchezo huu wa mbio za magari. Wao watatuambia mashindano haya wameyapokeaje, lakini wanatarajia kupata kitu gani kutoka kwa washindani ambao wanashiriki katika mashindano haya.
Cha kwanza tumefurahi sana kuyaleta ya mashindano Morogoro. Kwa muda mrefu mashindano yalipotea. Kwanza tunampongeza sana Ahmed. Cha pili, naamini kwa jinsi tulivyoona anavyo train hapa, kwa hakika ubingwa unabaki Tanzania, sio Morogoro, Tanzania, kwa sababu ni mashindano makubwa, inajumlisha nchi tofauti na madereva tofauti.
Kwa jinsi ilivyo tunaamini tutaibuka kidedea.
Haya mashindano tunategemea kama itakuwa ni fursa pia kwa sisi wafanyabiashara wadogo wadogo kama watu wa bodaboda, wauza maji, wauza vyakula, pia watapata riziki nao kutegemea mashindano yanavyoendelea.
Ujio wa mashindano haya, naamini kwamba mashabiki watafurahi kwa sababu tuna timu nzuri na ina madereva mahiri. Kwa hiyo tunawakaribisha sana waje kuanzia Ijumaa, Jumamosi mpaka Jumapili mashindano haya yanapoisha.
Nachokiamini na kukiona hapo baadaye ni mashindano mazuri zaidi kuliko sasa hivi tunavyoona. Dereva kwa tokea nimeanza kufuatilia naona Ahmed hana mpinzani, ila naamini pia kina Walidi, kina Manveli, naamini pia nao wako vizuri zaidi.
Ni maoni ya baadhi ya mashabiki wa mchezo wa mbio za magari ambao wamejitokeza katika viwanja hivi vya Gymkhana ambako yanafanyika majaribio ya magari, na baadhi ya madereva tayari wameshafanya majaribio kwa ajili ya kujiweka sawa kuhakikisha wanashiriki vema katika mashindano haya ambayo yataanza kutimua vumbi Septemba 19 hadi Septemba 21 mwaka huu. Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Shukrani sana Teddy. Mara nyingi wanaitwa Teddy. Teresia wengi wanaitwa Teddy. Bana, natamani sana niende Morogoro. Unajua sisi watu wa Arusha tunapenda michezo miwili. Unajua Arusha soka ni mchezo wa tatu baada ya riadha.
Na ndio maana mmeshusha FC Arusha.
Sawa, nashukuru kwa hilo. Baada ya riadha mbio za magari, afu ndo football kwa kupendwa.
Si mchezo wa tatu? Hawasemaje?
Ingekuwa hivyo Brazil wangekuwa wanachukua kila kombe wanaloshiriki.
Kwa sababu mchezo namba 1.
Hata timu zao zile zingekuwa zinachukua makombe yote.
Brazil washachukua makombe yote kaka.
Ba, shukran sana.
Acha mambo yako bana wewe.
Shukran sana. Kwa sasa tunakwenda kwenye mapumziko. Tutakaporejea tutakuwa na wageni hapo. Wanatoka wapi? Wa mchezo gani? Wanasemaje? Wana nini cha kutueleza? Usiondoke, endelea kutazama Azam Sports.